Bwana msikilizaji, tumekutana tena katika hii sehemu ya 7, mzigo mtamu kutoka kwa mwandishi Lisa Mwala. Bwana, hakika mimi nitaendelea tu kusema kwamba toka mwaka uingie, hii simulizi kali bwana. Watu wanaenjoy kweli kweli na wengi wanatamani kuweza kujua nini hasa kilichoweza kuendelea, hususan pale tulipoishia katika sehemu iliyopita ambapo tulikuwa tunajiuliza kwamba je, ni kweli Diego amefariki dunia? Hilo ndilo swali ambalo hata Aniela mwenyewe akawa anajiuliza, maana ameletewa taarifa pale, ametumiwa picha kwenye WhatsApp, Diego akapigika vibaya mno. Alafu yule afande, alikuwa afande nani yule, jina lake nimemsahau kidogo, akamwambia Mariam ya kwa akamwambia Mariam, sijui alikuwa anaitwa afande Mariam ya kitu kama hiko. Akawa anamwambia Aniela ya kwamba Aniela, huko ulikokwenda wewe anzisha tu maisha mengine, anzisha mahusiano mapya, huyu Diego huku hatuko naye tena. Bwana, zile taarifa zilimuumiza sana kichwa Aniela. Sasa Aniela wakati anajiuliza, hivi ni kweli Diego amefariki? Hivi ni kweli yote haya Diego kayafanya? Diego huyu huyu Diego wangu kweli? Na sisi ndo pia tukawa tunajiuliza kama vile anavyojiuliza Aniela. Karibu kwenye hii sehemu ya 7 sasa tukapate majibu nini hasa kilichoweza kuendelea. Aniela anaelekea nchi ya jirani. Huko anakwenda kwa bwana Gerald, Mr. Gerald. Na huyu Mr. anaonekana kama vile anamtakataka hivi, anamtakataka sana huyu Aniela. Bwana, mimi ni Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Kama mara yako ya kwanza kuwepo hapa, basi nikwambie usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili usipitwe na mizigo mipya ambayo kila siku nimekuwa ninaiachia. Bwana, karibu ndugu yangu. Nyie, hivi mnajua sikuamini eh? Sikuamini kusema ule ukweli. Yaani kwanza niliumia sana. Yule dada nilikuwa nimekaa naye ndani ya hili gari la kifahari ambao walikuja kunipokea, kunipeleka kwa Mr. Gerald. Yule mdada akaniambia, vipi we mbona unalia? Msikilizaji, mpaka hapo mimi sikujitambua kama nilikuwa nalia. Kwanza nilijifuta machozi, nikasema hakuna kitu. Kuna kitu tena nimekumbuka. Akasema ah, pole. Nikamwambia asante. Huyu mdada yeye alikuwa anaongea Kiingereza. Kiukweli pamoja na yote, nyie, mimi Diego nilimpenda sana. Diego ndo alikuwa ndo kila kitu kwangu. Na nilitegemea kuja kumuona siku moja, kusema ule ukweli, ili aniambie yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba mambo yaliyokuwa yakitendeka ni yeye kweli ndo kanitendea. Na kwa nini anitendee yote haya? Nyie, nilikumbuka mapenzi yangu mimi na Diego. Nilimkumbuka mtoto wetu wa mimi na Diego. Sasa mwanangu atakuwa kwenye hali gani? Kiukweli nililia sana sana. Yule dada akanisogelea akasema, Dia, pole. Nikamwambia asante. Nililia mno, hata kama Diego alitaka mimi nife, lakini mi kusema kweli sikutaka Diego afe. Nilijiuliza nini kilimfanya Diego aingie kwenye hizo mambo za biashara hizo haramu, kwamba ni pesa au ni kwa sababu alitaka kunilea mimi? Yaani nikaa sielewi kwa nini Diego ajiingize kwenye hayo mambo ya madawa. Lakini wamesema ya kwamba alinilea mimi ili aje nitoe kafara. Ila kwa mapenzi yake kweli Diego alikuwa ananionyesha kweli Diego mimi kunitoa kafara kweli. Msikilizaji, nililia sana. Yule dada alinibembeleza sana. Na kisha akaniambia, hebu naomba ujikaze, sawa eh? Tunakaribia kufika kwa mheshimiwa na hatopenda kukuona wewe ukiwa katika hiyo hali. Atahisi ya kwamba hujapenda kuja huku, wakati yeye anakupenda sana na anapenda kukuona wewe ukiwa mtu mwenye tabasamu. Usimvunje moyo ukienda kwa hali hiyo. Sasa niliposikia ananiambia hivyo huyu dada, nikamwambia okay sawa. Niliona ni kweli Mr. Gerald ndiye mtu pekee aliyekuwepo kwenye maisha yangu kwa sasa na sina mtu mwingine zaidi yake. Sasa kwa nini niende na huzuni? Nyie, nikimkumbuka dadangu Salome. Dada Salome naye kwa muda hakunitafuta wala nini. Alafu mimi na yule Kamanda Mariam alisema kwamba nisiwatafute rafiki zangu, maana nao pia watakuwa mashakani, kwa sababu wale majambazi wale wauza madawa kulevya wale wauza ngada huwa wana haki simu, alafu wanaanza kunipeleleza watu wangu wa karibu, wanaenda kuwadhuru. Kwa mimi hapa wa kunilinda ni nani? Ni Mr. Gerald pekee. Kwa nisiwatafute hao ndugu zangu wengine kwa sababu nitawaweka matatizoni. Nikaona okay, it's fine. Kwa nilijifuta machozi. Yule dada aliyekuwa kwenye gari alifungua kipochi fulani hivi akanipa makeup pamoja na lipstick nikapaka pale. Akaniambia umependeza sana. Na hivi sasa Ndo tunaingia Ikulu. He! Mjua nilishtuka. Mie tena wa kuingia Ikulu, nikaangalia nje kweli bwana, tuliingia kwenye geti lilikuwa lina ulinzi wa kutisha. Tulipita pale mageti kadhaa mpaka tukakutana na nyumba moja nzuri mno. Ile nyumba ilikuwa ni nyeupe. Sijui ndo White House. Yule dada akaniambia karibu, tumeshafika. Nikamwambia asante. Kwani wewe dadangu unaitwa nani? Akasema naitwa Diana. Naitwa Diana bosi wangu. Na ukihitaji chochote mimi niko tayari kuweza kukuhudumia. He. Udada unajua alinishangaza. Yaani anasema mimi bosi, yani ananiambia eti bosi wangu, yaani kwa maana mimi ni bosi. He. Nikamwambia mimi naitwa Aniela Mutahaba. Akasema nafurahi sana kukufahamu. Ila wewe ni bosi wangu. Najua umeshtuka mimi kuita bosi lakini wewe mimi ni bosi wangu. Unajua kwanza nikacheka. Afu nikawa na tafakari kwamba ina maana Mr. Gerald anakaa kabisa Ikulu kwa, yani anakaa Ikulu kwa kaka yake ama kwake mwenyewe. Hapo nilikuwa bado sielewi kwamba Mr. Gerald ni nani. Kwa tukashuka pale. Diana akapiga saluti kwa wale watu wengine waliokuwa pale. Nyie nilimkumbuka mmoja. Huyu mmoja huyu niliwahi kumuona jamani kule gym kule hotelini. Basi nikaelekezwa pale pa kupelekwa mpaka ofisini hapo. Hapo natembea sikwambie mtu. Yaani naona watu wengi kweli kweli wamekaa ni kama vile wanasubiri kuona labda sijui. Yaani kama vile wanasubiri kuonana na mtu fulani hivi. Wako very smart, wako very serious. Basi tukawa tunawapita hao watu. Tulifika ofisini. Diana akafungua pale mlango. Alipofungua ule mlango nikamwona Gerald. Gerald alikuwa amesimama, alikuwa anaangalia dirishani. Mara Gerald akageuka kunitazama. Mimi kwanza nikamkimbilia, ile kabla hata sijamkumbatia. Nilijikuta nimekamatwa na watu. Yaani ghafla tu nikajikuta nimeshikwa kabla hata sijamfikia Gerald. Na ndipo hapo Gerald akasema, mwacheni tu. Niliwaambia kwamba kuna mgeni wangu special anakuja. Mgeni mwenye ndo huyu sasa, kwa hiyo mwacheni tu anikaribie. Kwa pale wale watu wakaniachilia. Mimi hapo sasa akilini nikaanza kujua kweli huyu ni rais. Huyu ni rais wa hii nchi. Na ndio maana na ulinzi wa hivi. Binadamu wa kawaida huwezi kuona ulinzi hivi. Unajua mpaka niliogope. Hivi imagine umezoeana sana na mtu alafu hujui cheo chake. Kesho na kesho kutwa unakuja kujua huyo mtu labda ni waziri ama ni mbunge ama ni rais. Msikilizaji, hata wewe ungekuwa kwenye situation kama ya kwangu. Sasa nilianza kuogopa. Ukijua tu kwamba huyu ni rais, unaambiwa unaenda kukutana na rais, unaogopa. Ha, imagine mtu umjui afu ndo unakuja kushtukia pabi ni huyu ni rais. Unafanyaje? Niliogopa. Gerald akaachia pale mikono yake, akasema wow malkia. Basi mimi nilimsogelea pale kwa uoga, nikamkumbatia. Akaniambia umesafiri salama eh? Nikamwambia ndio, asante. Oh, usijali. Na vipi kuhusu hali yako? Hapo msikilizaji, mimi nilianza kulia. Mr. Gerald alinibembeleza sana na kisha akawaambia wale watu wengine waliokuwepo ambao nahisi ndio mabodyguard wake kwamba watoke nje watuache sisi wawili tu. Wale mabodyguard walitia ile amri wakatoka. Tena nisiwaite mabodyguard, sijui ndio watu wa system, sijui ni nini, I don't know, lakini walitoka. Mr. Gerald akanambia, tena nakumbuka kabla wale mabodyguard wale walinzi wake hawajaondoka, akawaambia kwamba mimi huyu namjua, kwa ninamwamini sana, kwa hiyo naombeni mniache naye. Ndo wale mabodyguard wakatoka, akiwemo mpaka na yule Diana akatoka na yeye. Gerald akanikalisha kwenye sofa fulani vile ilikuwa humo ofisini, akaniambia pole na yote dia. Nikamwambia asante. Nimefuatilia jambo lako na lifahamu vizuri sana. Mimi nikamwambia ila Diego amefariki. Oh, kuhusu Diego kufariki hilo sikulijua. Sikujua. Lini amefariki? Hapo nikampatia simu yangu, akaangalia zile picha za Diego alipopigwa mpaka kafariki. Akasoma na ule ujumbe uliokuwa umeandikwa pale. Huyu Mr. Gerald akaniambia sasa mimi najua hii itakuwa ni ngumu sana kwako, na ukizingatia ulimpenda sana yule jamaa Diego. Uliishi naye na ukazaa naye. Mimi nikupe pole sana. Hapo nikasema japo ndio alinifanyia unyama, lakini sikutamani afe. Nilitaka Diego aendelee kuishi, aishi, nije kumlipizia kisasi cha yote alionifanyia.
Pole sana, pole sana, pole sana. Kwa lolote mimi niko na wewe. Sawa Aniella, niko pamoja na wewe. Nikamwambia najua. Asante sana Gerald. Kabla sijamalizia nikakumbuka huyu ni rais. Nikabidi tena nirudie tena, nikamwambia asante sana mheshimiwa. Sasa hapo Mr. Gerald akacheka, akasema samani, sikukwambia ukweli toka siku ya kwanza. Ilikuwa ni njema sana kama ningekwambia ukweli toka siku ya kwanza. Na nilikuwa najisikia amani sana kuwa karibu na mtu asiyenijua, na ndio maana sikutaka kukwambia. Ningekwambia toka mwanzo kwamba mimi ni nani, usingeweza kunionyesha upendo wa dhati. Lakini nilipokuficha status yangu, ulionyesha upendo kwangu na mimi nilionyesha upendo kwako, tukajaliana. Kwa hiyo mimi ni vizuri tu kama ukaendelea kuniita Mr. Gerald na sio Mheshimiwa Rais, kwa sababu hiyo itakupelekea uweze kuniogopa zaidi. Lakini nisamee kwa kutokukwambia ukweli toka mwanzo. Nikamwambia ni kweli umenikosea. Mimi nilikuwa nakutania na yani nacheka na wewe na kupigia muda wote natuma message, kumbe wewe ni Mheshimiwa Rais wa nchi jamani. Mimi ungeniambia mbona ningeweka mipaka? Akasema na hiko ndo kitu ambacho nilikuwa sikitaki kuwekea na mipaka. Sawa eh? Mimi natamani kwako nibaki kama Gerald vile vile tu. Sawa dia. Nikamwambia mimi nikamwambia hivi unafikiri inawezekana? Akasema yes, inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Hapo tukacheka. Akaniambia sasa besti, hebu wakupeleke chumbani kwako ukale, ukapumzike. Mimi nina watu ninawasikilizia hapa, nikimaliza hapa basi ninakuja kuwa na wewe pamoja. Nikamwambia okay sawa, lakini ni mbali mimi ninapoenda kwani? Akasema no, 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 no. Wewe ni familia yangu, hivyo utaishi kwenye hii nyumba ambayo mimi ninaishi hapa hapa Ikulu. Nikamwambia Gerald, vipi kuhusu mkeo? Hatokasirika? Kwa nini akasirike? Au kuna sababu unaijua ambayo itamfanya akasirike juu yetu? Eti Aniella? Hapana. Ila wanawake wa bongo bwana, mwanaume wake akimsaidia tu mdada inakuwa ni vita. Niliyapitia hayo ndio maana naogopa. No, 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 no. Aniella usijali, hakuna wa kukufanya kitu, sawa? Uwe na amani kwangu. Mimi nichukulie kama mtu wako wa karibu sana. Sawa eh? Nikasema sawa. Hapo huyu Mr. Gerald alikoa kidogo tu ile huwezi kuamini wale mabodyguard ikiwemo mpaka na Diana wote walikuja. Yaani hajaita yani hao wameingia mule ndani. Rais alimpa Diana maelekezo na Diana akaniambia naomba nikupeleke. Nikasema okay sawa. Kwa tulitoka pale nikiwa nina tumaini la kuishi huku. Hapo sasa nikaona mimi nimeyapatia maisha mno vibaya mno nyie. Kuishi Ikulu sio jambo dogo. Wewe umewahi kuishi Ikulu? Basi tulitembea kidogo tu tukaacha pale jengo la ofisi tukapanda lifti mpaka juu. Tukatoka kwenye lifti tukatembea kidogo tukakutana na msebule wa maana. Unajua mpaka nilishangaa. Ni nzuri sijapata kuona. Diana akanipeleka chumba fulani hivi cha kulala. Jamani ni kikubwa, chumba ni kizuri, kina kila kitu cha mwanamke. Yaani kila kitu cha mwanamke ambacho mwanamke yote yule anapenda kiwepo. Kila kitu kilikuwepo kwenye hicho chumba. Mkitanda wa maana. Nikasema wow. Chumba kizuri jamani mno. Sasa Diana akasema kwamba hiki chumba mheshimiwa amekiboresha kwa ajili yako. Na nadhani umekipenda eh? Maana alichagua vitu yeye mwenyewe na akaja kuvipanga yeye mwenyewe. Huku akiwa na wasiwasi sana. Kwa alimtafuta mpangaji vitu kwenye nyumba. Mpangaji vitu yani mtu ambaye anapanga vizuri, designer. Akaja hapa kudesign na akapanga. Nikamwambia yani kweli Mr. Gerald ndo alifanya hivyo? Akasema ndio. Na inaonyesha mheshimiwa anakupenda sana. Sijawahi kumwona mheshimiwa akijali mwanamke kama hivyo anavyokujali wewe. Diana aliponiambia hivyo mimi nikacheka. Nikasema okay, sawa. Mimi na yeye tumekuwa ni marafiki wazuri sana. Ila Diana, naomba nikuulize kitu. Akaniambia uliza tu Dia. Nikamwambia hivi mke wake hakufikiria vibaya wakati Mr. Gerald ananifanyia yote haya? Hapo Diana akanitazama akasema, Dia, kwani wewe hujui? Kwani Mr. Gerald hajakwambia? Nikasema hapana, mimi hajaniambia chochote. Diana akaniambia mke wake hebu subiri. Hapo Diana akatoka nje akaangaza angaza vile kama labda akataka kujua kama kuna mtu anatusikiliza. Alipoangaza angaza nje akarudi. Akanisogelea akasema, sikiliza. Mr. Gerald mke wake alifariki.
Ila yeye mwenyewe huwa hapendi kuongelea hili swala. Na hata watu wengine wa nje huwa hawajui, hata kwa sababu alizikwa kimya kimya tu. Hakutaka kuzua taharuki kwa nchi. Nikamwambia, we Diana, unasema kweli? Mke wake amefariki lini? Akasema ni mwaka sasa unakaribia. Mheshimiwa mbona yuko single? Nikasema maskini, labda ndo maana alikuwa anapenda kutembea sana nchi zingine. Akasema yes, alikuwa anapata utulivu. Nikasema okay, asante kwa kuniambia ukweli, ila hiki chumba mimi nimekipenda sana, ni kizuri sana. Basi Diana pale akanionyesha na bafuni, nikasema baadaye nitampigia. Kwa aliniachia namba zake Diana, huku akawa anasema kwamba niko nje tu hapo, ukinihitaji chapo mimi nakuja. Nikamwambia okay sawa Diana. Kwa Diana alitoka, mimi nikatazama huu mchumba nye. Mchumba mzuri, niliupenda kusema ule ukweli. Nilijitupa pale kitandani, jamani, niliyafurahia haya maisha. Nilinyanyuka pale nikatoa nguo, nikaenda zangu kuoga. Huko bafuni sasa. Bafu kubwa, kuna sinki nzuri kweli kweli la kuogea. Nikajaza pale maji ya vuguvugu fulani hivi, nikaweka mashawa jeli kulikuwa kuna mashawa jeli ya kuogea. Yaani nilikuwa siogei vipande vya sabuni hivi, vipande vipande hivi vya kununua 500 buku. Yaani sabuni inakuwa kama lotion unaambiwa. Tena hizo sabuni hizo zilikuwa zipo kwenye vitray vyake maalum. Kitray kipo hivyo ukutani. Yaani unachagua tu unataka kuogea nini, unataka kunukia nini. Nyie. Nikaja kugundua jamani, kumbe kuoga hata pia kwenye ni raha pia. So mwenzangu na mimi unabeba ndoo unaenda chooni unataka ukaoge. Mara sijui unagongewa, bwana we, muda uoge haraka haraka na unataka tuoge. Maisha hayo mimi sikuwa nayo. Nikiwa mule ndani jamani nilikuwa na tabasamu. Ghafla nikajikuta namkumbuka Diego. Furaha yote ikatumbukia nyongo. Sasa nikawa najiuliza kwa nini Diego alinifanyia yote yale? Niliwaza nikaanza kulia tena. Nililia sana tena kwa muda mrefu. Mara nikasikia pale mlango unagongwa bafuni. Kongongo. Nikasema jamani, mambo ya kugongeana tena ya wapi? Mbafu kama huu, jumba la kuishi watu wazito tena tunagongeana tena kama tuko Uswahilini. Nikasema okay, nakuja. Nikajisugua pale haraka haraka, nikatoka kwenye lile sinki. Nikafungua pale bomba la mvua, nikaoga vizuri, nikajifuta pale, nikavaa taulo, nikatoka. Nikijua kwamba ni nani atakuwa ni Diana, lakini ile natokezea tu hivi nakutana uso kwa uso na Mr. Gerald, Mr. President. Raisi. So rais wa Manzese, raisi. Huyu hapa bwana Gerald. Kwanza nilishtuka, nikarudi mbio mbio bafuni. Gerald alicheka, akasema sasa unakimbia nini Aniella? Wakati mimi nimeshaona kila kitu. Alafu mimi ni best yako kumbuka, hatudhuriani. Nikamwambia niache kwanza, basi toka kwanza nje nivae kwanza nguo. Akasema haya natoka basi nakusubiri hapo mlangoni, uje tukale. Nikasema kwani umemaliza vikao vyako? Akasema njaa imeniuma na nimeona kwanza nije nile kwanza. Kusikiliza wananchi lazima uwe umeshiba. Nikasema okay sawa. Kwa hapo nikasikia mlango unafungwa kabam. Na mimi hapo ndo nikatoka bafuni, mara nikasikia madam, mi Diana naweza kuingia? Nikamwambia yes Diana ingia. Kweli Diana akaingia pale na nguo pia hizo, pea tatu. Kimfuko iko kingine. Akasema mheshimiwa amesema chagua nguo kati ya hizi vaa. Ameshindwa kukuchagulia. Na humu kwenye kimfuko kuna viatu. Nikamwambia asante. Akaniambia okay sawa, toa basi hilo taulo nikupake mafuta nikuvalishe. Nikamwambia we Diana, hatujafikia huko. Kwa nini unifanyia yote? Mimi mlemavu ama mimi ni nini? Diana akaniambia hapana, hiyo ni kazi yangu na mimi ndo bodyguard wako na kazi yangu ni wewe. Nikamwambia my dear, mimi sio mheshimiwa, yani kama ndo mheshimiwa wenu ndo mnamtukuza hivyo, mimi hapana. Mimi naweza kujivalisha, naweza kupaka mafuta mimi mwenyewe, sitaki kupaka mafuta, sitaki kuvalishwa. Diana akaniambia ila mimi nalipwa kwa sababu hiyo na nimepewa agizo na mheshimiwa, kwa hiyo nataka mimi nifukuzwe kazi, familia yangu sitakufa njaa. Nikamwambia hapana dia, wewe kuwa na amani, sawa eh? Sababu mimi nimekupenda, utakuwa unanipa tu company tu, lakini haya mambo mengine mimi nitaongea mwenyewe, nitaongea na mheshimiwa, nitayafanya mimi mwenyewe. Mwisho wa siku atakwambia mpaka unipeleke bafuni uende ukaniogeshe, inahusu. Haya, mwisho wa siku nimeingia bafuni nataka nimejisaidia, atakwambia wewe ndio uje unisafishe, maisha hayo mimi siwezi. Mimi kila kitu nitafanya mwenyewe, kwa nitaongea na huyu mheshimiwa na nadhani ataelewa tu. Kwa hiyo usijali, uwe na amani. Diana akasema sawa. Nikamwambia la Diana, ile asikushtukie sababu ipo nje hapo. Baki hapa hapa mimi nivae. Akasema sawa. Kwa mimi nilipaka pale mafuta nikachagua nguo na zote zilikuwa ni nzuri. Nikavaa pale ambapo nilikuwa nimeipenda nyeupe, afu ilikuwa ni fupi hivi na ilikuwa ina kimpasuo. Nikatoka pale na Diana. Diana akasema jirembe kwanza please. Unaenda na mheshimiwa kula. Nikasema mimi katika vitu ambavyo sivipendi Diana ni kujiremba remba.
Kujipakapaka ma makeup, mawanja, ma lipstick, ma lip shadow, mimi mwenzenu siwezi. Sipendelei. Diana akasema no. Mimi ndo nakwambia wewe jirembe. Uendani na mazingira ya Ikulu. Nikasema okay sawa. Kumbe nikajipodoa nikatoka na Diana. Kweli mheshimiwa alikuwa amesimama sebuleni, alikuwa ananisubiri. Kwanza mheshimiwa alivyoniona alinitazama juu mpaka chini. Akasema yes, umependeza sana best yangu. Nikamwambia asante sana. Hapo mheshimiwa rais akanipa mkono wake nikaushika, tukaongozana mpaka bustanini huko. Jamani, kuliandaliwa meza kubwa, ila hiyo meza ina kila aina ya chakula na kila aina ya matunda, ina maua, juisi, sijui na vitu. Yaani nilistaajabu, mnaita ni cocktail ndo anaikaeka na vimaua sijui vinini. Yaani nilistaajabu, haya mambo sijazoea. Bustani yenyewe sasa jamani ni nzuri vibaya mno. Kuna wanyama hivyo unapita pita kama kanga hivyo wazuri, kuna pundamilia na wengine wanavutia. Kuna mambwa ya eti mambwa tena mabwawa ya kuogelea, kulikuwa kuna maua mazuri, ukijana umetulia. Jamani kweli nyie Ikulu. Jamani niwaambieni tu ukweli, jamani Ikulu maisha mazuri. Kama hujawahi kukanyaga Ikulu ndugu yangu, sali sana ukanyage Ikulu. Ikulu kuzuri nye. Hey, usione watu wanagombania kwenda Ikulu, Ikulu kuzuri. Basi nilienjoy kusema ukweli yale mazingira. Mezani tulikuwa mimi na Gerald tu, huku walinzi walikuwa wamesimama nyuma yetu. Gerald alinivutia pale kiti, akanikaribisha nikakaa. Mr. Gerald akaniambia karibu chakula best yangu. Nikasema sawa asante. Lakini hiki chakula chote ndo tunakula mimi na wewe tu? Akasema sijajua unapendelea nini. Na ndio maana mimi nimkawaambia kwamba walete vyakula vyote ili wewe uchague nini ambacho unapendelea. Nikasema asante. Mimi napenda sana kuku na wali. Ila hapa sasa itabidi tule na hawa sasa wakina Diana tuwaite waje tule chakula kingi. Akasema okay sawa. Basi akawatizama wakina Diana hawako mbali, yani sisi tunavokaa wenyewe ni kama mita kadhaa tu hivi. Tunachokiongea hawatusikii, lakini kutuona hivyo wanatuona. Basi akawatazama, akawaita. Wakafika pale. Akawaambia karibuni tupate kula pamoja. Wale walinzi wale wakina Diana walisita kukaa. Gerald akamwambia msijali, kaeni tutule chakula. Kweli wakakaa pale, tulikula pamoja, huku mimi na Mheshimiwa Rais tukiongea sana story, na nilikuwa namchekesha na yeye ananichekesha, si mwanangu sana, kwa sababu kabla hapo mimi sikujua kama yeye ni mheshimiwa, kwa alikuwa ni mshikaji wangu sana. Baada ya kula tulienda kutembea mjini. Jamani, nilikuwa ndani ya msafara. Magari njiani unaambiwa yamesimamishwa yanatupisha. Mimi nipo na gari moja ndani ya, yani gari alopanda rais wa nchi na mimi ndo nipo nimekaa naye siti moja. Yaani nashangaa. Unajua mpaka na mimi sasa nikajiona mtu kweli kweli kati ya watu. Tulienda kwenye hoteli fulani hivi kubwa zaidi nchini kwao hapo, tukakaa tukala na kunywa, usiku tukarudi nyumbani. Maisha rasmi yalianza pale Ikulu, huku na mimi nikiwa ni bodyguard. Nikiwa mimi bodyguard sijui nikiwa na, yani mimi nilikabidhiwa pia bodyguard. Kwa hiyo na mimi nikawa nalindwa. Nyie maisha haya soma sihara. Yaani na mimi napewa mlinzi ananilinda nyuma. Nilipewa pale line yangu ya simu mpya ya mtandao wa huko huko kwenye nchi yao. Ni jirani tu na Tanzania. Yaani hata kwa miguu tu unatembea unatumbukia hiyo nchi jirani. Kwa nilikuwa naenda mwenye shopping na magari ya kirahisi rahisi na mapolisi wananisindikiza. Nakuta mall hakuna mtu. Yaani nikisema naenda mall fulani, yaani kwenye hiyo mall hakuna mtu anayeingia zaidi yangu mimi, yote inakuwa imefungwa. Kwa hiyo napiga pale shopping yangu ya maana narudi. Jamani nilikuwa kama malkia. Sijui mniite Malkia Aniella. Mwezi ukapita. Sasa kusema ule ukweli, haya maisha ya kukaa tu nyumbani hivi yanachosha. Mimi nilichoka, sijazoea. Ndani ya mwezi huu mmoja nilichoka, kwa nikamwomba rais nifanye kazi kwa sababu mimi nilikuwa na vyeti. Akasema sawa, ila nataka kwanza nikufanyie mpango wa kupata uraia wa nchini kwangu. We, anataka kunibadilisha uraia? Unajua kwanza nilishtuka afu nikamwangalia. Mr. Gerald akaniambia vipi, mbona unijibu yani? Unatakiwa upate uraia wa huku ili uishi kwa amani, mpenzi wangu. Kwa sababu kupata uraia huku, si unajua kwamba lazima ukane kwanza Utanzania wako. Maana nchi yako haikubali mtu kuona uraia pacha, uraia wa nchi mbili. Kwa lazima ukane kwanza uraia wa nchi yako ya Tanzania. Nikamwambia Gerald, Nikifanya hivyo ndo nitakuwa sina uraia wa nchi yangu tena. Yaani kama nikienda kule maana yake mimi nakuwa ni mgeni. Yes dear. Mimi kwa upande wangu ilikuwa ni ngumu. We, Tanzania ni nchi yangu tena naipenda sana. Kuikana niliona hapana. Sasa Mr. Gerald akaniambia, mbona una mawazo sana dear? Kwani kuna nini kule Tanzania? Mtu wako uliyempenda alikusaliti na pia ameshafariki dunia. Wazazi wako nao pia ndio hivyo dear. Maisha ni popote. Hapo utaishi vizuri kwa sababu mimi nipo. Nikasema vipi kuhusu mtoto wangu je? Utakuwa una uwezo wa kumuona, au hata kama ukimchukua ukaja kuishi naye huku ni sawa tu, wewe kubali tu, au kama unaona ni ngumu kufanya hivyo, basi olewa na mtu wa huku ili uwe una haki zote, kwa sababu utakuwa umeolewa na mtu wa huku. Sijui unaelewa mpenzi, au hilo unasemaje? Kubali tu, maana huwezi kukaa kama mgeni kwa muda mrefu, na mimi nitakuwa nafanya sasa kinyume na taratibu za nchi yangu kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo mimi itaniharibia. Mimi nina wapinzani kisiasa, na hao wapinzani macho yote yananitazama mimi, na wameanza kuongea maneno maneno. Kwa maneno yakizidi itabidi wewe urudi Tanzania. Ala, mimi kurudi Tanzania? Lakini pia kubadilisha uraia wa nchi yangu kwangu ilikuwa ni ngumu. Lakini pia kurudi Tanzania kwako pia nyewe niliona kama vile jau. Na wale wanaonisaka wale majambazi itakuwaje nikirudi Tanzania? Lakini vipi niukane utanzania wangu? Vipi mtoto wangu? Na bado wazazi wangu wamezikwa kule jamani. Na niolewe tu na mtu wa huku. Hayo mtu anayenioa mimi huku nani? Huyo mtu mimi namtolea wapi? Jamani nilichanganyikiwa. Rais Mr. Gerald akaniambia vipi, mbona uko kimya? Nikamwambia kusema ule kweli sijui nifanye nini. Hebu fikiria maisha yako dia, naomba nikupe muda ufikirie. Nikasema sasa kama nataka mtu wa kunioa huku nampata wapi? Sisi wajui watu wa huku na nawezaje kuonana nao? Haya, mtu simjui, simpendi, inakuwaje? Aniela, nadhani hauna tu macho, tazama vizuri, angalia vizuri, utamwona tu mtu anayekuwazia mazuri, mtu anayeweza kukuhamisha, mtu ambaye anaweza hata kuhamisha mlima kwa sababu yako yupo. Hebu tazama tu vizuri macho yako, ni wewe tu unashindwa kumuona. Unajua Mr. Gerald sikumuelewa. Sasa nikawa nimebaki nimeduaa kwa haya maneno yake. Akaniambia nenda ukapumzike. Mimi nina safari ya siku kama 4, nafanya ziara fupi kwa wananchi wangu. Wewe baki utafakari. Wakati huo Diana atakuonesha ofisi za mambo ya uchumi. Si ndio vitu ambavyo umesomea? Nikasema ndio. Basi utaanza kushinda hapo ukijifunza vitu, na ukishafanya maamuzi yako basi utashika hiyo ofisi na utakuwa ni bosi hapo kwenye ofisi. Na nakuhakikishia utakuwa mwanamke mwenye nguvu na mamlaka makubwa sana kwenye hii nchi. Na hapo hata kama ukiamua kwenda nchini kwako, hakuna takataka yoyote itakayoweza kukugusa, maana utaenda kuwakilisha nchi. Kukugusa wewe ni sawasawa na kuigusa nchi. Mama, fanya maamuzi ili ukatafute mwanao kwa uhuru. Nyie mnajua maneno yake yalinipa mawazo sana. Yaani kama kweli anayoyasema, sasa niamue lipi kati ya hapo sasa? Nikamwambia tu okay sawa. Kwa hiyo unaondoka lini? Akasema leo jioni naondoka. Nikamwambia okay sawa, nakutakia safari njema. Pale Mheshimiwa Rais alinikumbatia akanibusu kwenye paji la uso na kisha akasema, unajua nimekuona na nywele fupi kwa muda mrefu sana. Ukisuka kidogo za kawaida ndo kidogo unasuka na unavaa makofia makofia, lakini sijawahi kukuona ukisuka kama warembo wengine, zile nywele sijui rasta sijui mitindo ile, nafikiri naona kama vile utapendeza sana. Kama utahitaji basi Diana yupo, atakupeleka hizo sehemu kwa ajili ya kujiweka kwenye muonekano mzuri zaidi wa kichwani. Nikasema okay sawa. Basi hapa akanipatia kadi, akaniambia hii kadi ni kwa ajili ya matumizi yako. Nimeona kuna umuhimu wa kutumia kadi, sio kila siku unabeba cash cash, wewe tumia vile uwezavyo. Kwenye hiyo kadi kuna kiwango kikubwa tu cha fedha. Nikamwambia asante. Nikapokea ile kadi. Ile kadi ananipa na namba ya siri. Kwa tuliachana pale, mimi nikarudi chumbani kwangu, nikawa sasa natafakari.
Kuikana nchi yangu ya Tanzania niliona kabisa siwezi. Kuolewa nako pia nilifikiria, moyo unaniuma. Yaani naona kabisa kana namkosea Diego, lakini Diego mimi aliniumiza jamani. Diego mimi alitaka kuniua. Nikawaza mtoto wangu na namna alivyoniambia huyu rais ya kwamba mimi nitakuwa mwanamke mwenye nguvu sana. Sasa hapa mimi naolewa na nani? Unajua niliwaza sana. Siku hiyo kusema ukweli sikutaka hata kutoka. Diana akaniletea pale chakula chumbani. Nikamwomba nile naye. Diana akasema sawa. Diana alikuwa ni mtu pekee ninayeshinda naye sana, si ndo bodyguard wangu na nimemzoea, na hakuwa na umri mkubwa sana, alikuwa ni kama Da Salome tu. Nikaona nimshirikishe. Nikamwambia sikiliza Diana, hivi unaweza kuamini kwa jambo langu la ndani kabisa? Unaweza kuliamini nikikwambia na usimwambie mtu mwingine yoyote? Yaani nikishakwambia nataka ufe nalo wewe. Diana akaniambia kazi yangu kiapo cha kwanza kula ni kutunza siri. Na pia umekuwa bosi wangu pekee sana. Kwa hiyo unanijali na unanihudumia vizuri mno. Kila tukienda shopping unanunulia vitu vya mtoto wangu pamoja na wazazi wangu. Mara nyingi unanipa pesa na pia napenda vile unanichukulia kama rafiki na ndugu, kitu ambacho sijawahi kufanyiwa. Hivyo hata niwekewe kitanzi au sumu, niambiwe niseme jambo lako, ni bora nife. Kwa hiyo nakuomba uniamini sana, sitaweza kuzungumza siri yako yote. Diana aliponiambia hivyo nikamwambia asante Dia, ehe. Na wewe mimi ndo rafiki yangu wa pekee ni naye, sawa eh? Akasema nashukuru kusikia hivyo. Basi mimi hapo Diana nikamsimulia mkasa wangu wote kuhusu mimi na Diego hadi mwisho, na kisha nikamsimulia kuhusu Mheshimiwa Rais Mr. Gerald, maneno yake alioniambia. Nikamwambia Diana, nishauri mpenzi wangu, nifanyaje? Diana akasema my dear, kwanza pole kuhusu huyo mwanaume uliompenda huko Tanzania. Nikamwambia asante sana. Diana akaniambia jambo la pili, mimi nakushauri kama rafiki, wewe ni binti mdogo sana na bado umepitia changamoto nyingi sana tofauti na umri wako. Huyo Diego alikupenda kiasi chake, lakini alimpenda huyo Mwarabu zaidi, na ndio maana ikawa hivyo ilivyokuwa. Na pia huyo Diego amefariki, we bado uko hai. Hebu usimshikilie mtu aliyekufa. Na hata kama angekuwa hai, je, ungeweza kumrudia jambazi? Tena muuza ngada anayesababisha mauaji na vilio kwa wananchi wa chini. Maana anawauzia wengi madawa, watu wanakuwa wanaathirika nayo madawa, watu wanakuwa mateja huku wakifanya uhalifu wapate pesa za madawa, na wengine wanafanyiwa vitendo viovu huko mtaani au kuwafanyia watu wengine ukatili. Wewe ungeweza kurudi kwa huyo Diego? Nisikilize dia, familia ngapi zinalia? Kwa hiyo ungeweza kuishi na mtu mkatili kiasi hiko? Na si unasema ulimsikia akisema kwamba wakuue na kisha wapakie sijui madawa kwenye mwili wako, yani kwenye maiti yako. My dear, alishajua wewe ni yatima, ndugu zako hawakutaki, hakuna atakayeweza kukutafuta. Yani alishaamini akishakuua wewe hakuna hasara yote ile atakayoipata. Ndugu yangu, nakushauri huyo mtu hapaswi kabisa kukumbatiwa, hapaswi kabisa kukumbukwa. My dear, fungua moyo wako, angalia nani anayekupenda, kisha amua kuolewa ili uwe una haki huku. Lakini pia haina haja ya kuikana uraia wa nchi yako. Kama nchi yako ya Tanzania unaipenda, basi wewe kubali tu uamuzi wa kuolewa huku nchini kwetu. Na kikubwa dia, fanya kwa ajili ya mwanao. Mimi nakwambia utapata haki ya kuwa naye tena sawa kabisa. Hapo Diana aliongea ukweli kabisa. Unajua nilijihisi mjinga eh? Vile bado nilikuwa nimemhesabia haki Diego. Tena baada ya yote haya yalionitendea, lakini mimi bado still nilikuwa namhesabia haki Diego. Diego ni mkatili mno, hana tofauti na Krish. Kwa mimi nilichokuwa nakihitaji ni mtoto wangu, maana bado nilihisi kwamba mtoto wangu yuko salama. Nilimchukia sana Diego. Nilitamani kurudi nikiwa ni mtu mkubwa, mtu mwingine kabisa, mwenye kazi nzuri na mwenye pesa. Nikamwambia okay, sawa Diana, nimekuelewa. Lakini sasa kwenye hilo swala kuolewa, nitaolewa na nani? Diana, mimi nitaolewa na nani? Kila tukitoka tunakuwa na maulinzi kibao. Msafara huo. Haya, nani mimi watu watakuwa wananiogopa? Sikutani na vijana, sikutani na hao wa kunitaka. Haya, mimi nawapatia wapi? Nani atakayenifuata mimi kwa hii status nilionayo? Au labda mimi nitamfuata mkaka gani ambaye anielewe? Sasa wakati naongea hivyo, Diana kwanza akacheka. Diana akacheka alafu akaniambia, my dear, we kama hauwaoni hao unaowaulizia hao, Abo wewe unasema huwaoni.
Kwa nini usiende kwa mkubwa wao? Hawa wadogo wadogo wewe si huwaoni? Au vijana sijui huko mtaani na nini huwaoni, si ndio? Kwa sababu ya status yako. Haya. Kwa nini usiende kwa mkubwa wao kabisa dia, ambaye mnaendana? Nikamwambia Diana sijakuelewa. Diana akaniambia wewe Dia nisikilize, wewe ni msomi na una akili sana, ila tu hujiamini. Sijui unaogopa. Hebu kwanza jivue gamba. Umepitia mengi. Simama imara, focus na jambo lako na maisha. Sijui unanielewa eh? Dunia hii haitakagi watu wanyonge. So unaona ulivyoonewa kwa unyonge. Sasa jitambue kwamba wewe una nguvu sana na unaweza kuwa mwanamke mwenye nguvu nchini hapa, na hii nchi ikawa iko chini yako. Nikamwambia Diana, sasa naanza kukuelewa. Haya, nafanyaje sasa kumpata kijana huyo angalau mwenye muonekano mwenye nyadhifa, ambaye mwenye status nzuri ya kwenda na mimi? Niliposema hivyo Diana kwanza akacheka, akasema Dia, mtoto wa mfalme angalau wa nini bwana wewe? Wakati unaweza kumpata mfalme mwenyewe, ukawa pembeni yake, mkashikana na kuongoza hii nchi pamoja. Hapo kwanza nilitoa macho nikamwambia we Diana. Akasema yeye Dia, rais wetu hajaoa mpaka sasa hivi, tangia mke wake afariki dunia yuko single. Wewe kuolewa na yeye ndo njia pekee ya kutatua matatizo yako kwa urahisi. Mimi hapo ili kwangu kidogo lilikuwa gumu. Unajua nilisimama nikamwambia Diana, kwa unataka mimi nifukuze huku? Yule Gerald mimi ni rafiki yangu tu, hajawahi kunitongoza. Haya naanzaje? Diana akasimama, akanisogelea, akaniambia my dear, nisikilize kwa umakini. Mimi namfahamu mheshimiwa, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu tangia mke wake yupo. Sijawahi kumuona anachanganyikiwa na anakuwa makini kwa mwanamke yeyote ikiwamo mkewe kama anavyofanya kwako. Rais hakuwa mtu wa kuchekacheka. Rais hakuwa mtu wa kujiachia eti mnaogelea. Yaani rais hakuwa mtu wa kuhangaika na mwanamke hata siku moja, sijawahi kuona. Hii nchi ina wanawake wengi wazuri na wenye mashepu mno. Wametumia kila aina ya njia kupitia kwa viongozi, lakini rais hajawahi kuwaona. Mimi tu kwa uono wangu, rais anakupenda wewe tena sana na yuko tayari kwa lolote juu yako. Wewe kumbuka mangapi amekufanyia, alafu ndo utapata jibu. Nisikilize Aniella, baada ya hapo sasa hebu amka. Anza kumtizama kama mwanaume. Usimuoneshe kwamba unamtaka kwa sababu ya mambo yako. Anza kumuonesha kwamba unamuhitaji kama mwanaume. Kisha sasa mambo yatajitenga yenyewe na hatimaye wewe ndio utakuwa mama wa hili taifa na utaenda nchini kwako kumchukua mwanao kiulaini, tena kwa kuletewa ulipo. Wewe utakuwa unatoa tu amri. Nikamwambia Diana, hivi inawezekana kweli? Akasema ndio, niamini mimi. Na ukitaka nikufundishe mbinu za kumpata, mimi nitakufundisha. Nikamwambia wewe Diana wewe, lakini wewe Diana. Akasema sasa je, wewe ndo first lady, mtoto mdogo unataka upewe dunia, wewe unaleta mambo ya kale. My dear, hebu jiruhusu ufurahie maisha. Hii ndio sababu ya kuepuka yote. Na ukumbuke kabisa baada ya dhiki ni faraja. Sasa zuba, urudi nchini kwenu wakakufanye punda. Au labda unataka kuolewa na mtu tu, mtu wa huku tu, uonekane kama utatoka hapa mpakani. Ukishatoka hapa mpakani, ukienda huko kwako utakuwa huna sauti. Sauti wewe utakuwa nayo chumbani kwa mume wako, lakini ukitoka nje utakuwa huna sauti. Kwa sababu utakuwa umeolewa tu na mtu wa kawaida. Aya, ukiolewa na rais, kila kitu kitakutii. Diana aliponiambia hivyo nilicheka sana. Kwa hiyo tuliongea mengi sana. Diana akaniambia vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anapendelea kwa mwanamke. Mfano kusuka, kuvaa nguo nzuri. Yaani anapenda mdada fulani hivi anayejipenda. Na akaniambia kabisa jitahidi wewe unampata na vizawadi. Hata kama ni vidogo vidogo, Mheshimiwa Rais anapenda sana. Nikasema okay sawa. Kwa siku tuliongea mengi mno mimi na Diana, mpaka nikamwomba alale na mimi. Lakini alikataa, nikamlazimisha akakubali. Nilitafakari mimi mwenyewe nikaona mbona kama kweli. Yaani kama nataka kufanikiwa ni lazima niwe na mtu mkubwa.
Niliwaza pia kuwatafuta waliotaka kuniua, na njia pekee ni huyu Mheshimiwa Rais, mimi niwe mke wake. Sasa nitafanikiwa? Nikasema ngoja ni kwanza nijaribu. Kwa hiyo nilianza kumtumia message Mr. Gerald za kumsalimia na kumtia moyo kwa kazi, kwamba pole na kazi hivi na hivi na hivi. Naye akawa ananijibu. Niliomba sana niitiwe mtu wa saluni. Na kweli nikaitiwa, nikasukwa pale vizuri, nikatengeneza pale kucha vizuri, tinda, nyusi, nikaweka pale kope vizuri. Nilienda shopping kwa ajili ya kununua vinguo vya uchokozi uchokozi, nikaviweka. Si nishajua kwamba Mheshimiwa Rais anapenda mwanamke fulani hivi anayejipenda, yani smart muda wote. Kisha hapo nikaanza kwenda kwenye hiyo ofisi sasa. Ilikuwa ni nzuri mno na bosi alikuwa ni mwanaume. Nilikuwa nanyenyekewa mno, basi navimba bichwa kama, yani ndo kama sijui nikwambiaje. Yani kama sio yule nilikuwa kama chizi kule India. Yani nikawa kama sio yule ambaye alikuja kufagia barabara Kinondoni. Nilijibrandi, nilijifunza vitu uzuri ni kwamba mimi nina kichwa chepesi. Kwa hiyo nilikuwa najua vitu, kwa hiyo nilipewa vitu vya umuhimu, nikaweka pale kwenye laptop mpya. Uzuri hii laptop nilikuwa nimepewa na Diana. Muda huo wote nilikuwa namfikiria rais. Nilikuwa namfikiria rais kama Gerald. Maana nikisema nimfikirie kama best yangu, nikaona nitashindwa kufanikisha huu mchongo. Mara nyingi nilikuwa naangalia picha zake, nikikumbuka wema wake, nyewe najikuta na tabasamu. Naangalia zile ziara zake. Yaani natafuta namna ili nimpende kama mwanaume. Na kweli nyie nikajikuta ile kumtazama tazama, kuchat naye sana, nikajikuta Gerald ananikaa kichwani. Ndani ya siku ya tatu kama sikosei, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa nikajua mambo yanaendaje. Siku ya nne ilitakiwa Mheshimiwa Rais arudi, lakini hakurudi. Nilijiuliza kwa nini, afu sikupata jibu. Nikaona nimpigie simu. Simu iliita ikapokelewa, akasema hello best. Nikasema hello, mbona ulisema unarudi leo na haujarudi? Akasema oh, kuna jambo lilitokea, nilikutana na mtu mmoja muhimu sana, nikaona muda umeenda, acha nibaki kwanza ili kesho mapema niwe hapo. Kwa kesho mapema tu nitakuwa nimerudi. Nikamwambia mtu gani wewe muhimu? Best, usijali, utamjua tu na wala sio siri. Kesho mimi nakuja naye. Nikasema okay sawa. Uwai basi kurudi, mimi nimekumiss. Akasema asante, usijali. Alafu au basi akakata simu. Unajua mimi nikajiuliza mbona akakata simu? Alafu mimi kwanza ndo nilikuwa nimempigia, nikampigia tena, ikaita sana, ikakata. Sikukoma, nikapiga tena, akapokea, akasema Aniella, kesho mapema niko hapo, sawa, pumzika, mimi niko na mgeni wangu hapa. Akanikatia simu. Nilikasirika, unajua, nikatupa simu kule. Simu na yenyewe ikatoa kitandani ikaenda ikadondoka chini. Diana alikuwa yuko nje, akaja chapo akasema vipi? Uko sawa? Nikamwambia unaona? Diana, ulinipa matumaini bure tu kwa Gerald. Nampigia anasema yuko na mgeni. Alafu ananikatia simu usiku huu. Yuko na nani? Huyo mgeni ni nani? Mgeni gani usiku huu? Na kwa nini anakatia simu? Alafu anakazania kuniita mi best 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 best. Msikilizaji, hapo nilikasirika afu nilalamika vibaya mno. Diana kwanza akacheka akasema, kabla kusema Diana akacheka, mimi nikamwambia nachekesha, sina maana yake. Yaani mimi ninachokiongea hapo unacheka, si ndio? Kumbe wewe na Gerald lenu moja, sina maana yake. Hebu ondoka, alafu niache peke yangu. Diana akaniambia huo ni wivu. Na sababu kuu ya wivu ni upendo. Na mimi nina uhakika mheshimiwa yule ni wa kwako, wala hata usiwe na wasiwasi. Nikasema simtaki, simtaki, na kanikatia na simu. Sihitaji kuwa naye. Diana akasema sasa unajua nini? Kesho wewe vaa pendeza. Mimi nitakubana nywele. Akija kikuona atapagawa. Nikasema na huyo mgeni wake, si ndio? Akasema watakuwa tu ni viongozi, lakini sio mwanamke. Mimi mheshimiwa rais namjua. Nikasema okay sawa. Kweli siku iliyofuata mimi niliwahi kuamka. Diana aliniandaa pale akaniremba, nikanywa chai, nikakaa sebuleni kwa ajili ya kumsubiri nani? Mr. Gerald. Na baada ya muda mfupi Diana alipokea taarifa kutoka kwenye viwaya vyao, sijui ndo anavyoongeaga, sijui masikioni, ya kwamba Mheshimiwa Rais kafika na ndo anaingia. Hivyo naye akanijulisha mimi. Mimi nikafurahi, nikajawa na shauku, nilimisi eti kusema ule kweli. Kweli Mr. Gerald aliingia ndani. Mimi nilipomwona nikatembea kimadaha kumwelekea yeye, huku yeye akawa ananitazama kwa macho ambayo sikuyaelewa. Nikajikuta tu nimeachia tabasamu pana, lakini kabla sijamfikia aliingia mdada fulani hivi, alikuwa ni mzuri mzuri mno, afa na nywele ndefu, kavaa gauni. Gauni lilikuwa ni refu, lina mpasuo mrefu.
Gauni limemkamata na anamshepu matata. Akasema, hani, Ikulu ni pazuri mno. I said nitaenjoy sana kuishi hapa. Mdada huyu ndo anaongea hivyo, tena anaongea hivyo huku anamshika mkono nani? Anamshika mkono Mr. Gerald. Mr. Gerald akamuuliza yule mdada ambaye ni mgeni, akamuuliza vipi umepapenda eh? Yule mdada naye akajibu ya. Yaani yule mdada anajishaua, anajitikisa tikisa, anajigeuza geuza, hapo wanaongea Kiingereza jamani. Nilikosa pose ndugu yenu. Ule ujasiri wote wa kutaka kujitongozesha kwa Mr. Gerald niwe first lady ulinitoka ghafla. Yaani nilijikuta mnyonge. Mpango wangu vipi sasa? Na huyu ndo Diana aliniambia kwamba mimi Mr. Gerald ananipenda sana. Ah, mbona kaja na mtu tena Ikulu? Na huyu mdada ni nani na ni mzuri jamani. Hapo nikamkata Diana bonge jicho la hasira, yani nilimtazama jicho hilo. Hey. Diana alivyokuwa mshenzi akanionyesha ishara eti kwamba nini? Pambana. Hivyo nikamsogelea mheshimiwa. Huku yule mdada yuko naye kolikoli kweli kweli, wameshikana. Nikasema welcome home. Mr. Gerald aliachia mikono yake. Mimi nikamkumbatia. Akasema inaonyesha ulinimisi sana Ani eh? Nikasema sana tu, pole na ziara. Na nilizitazama ziara zako zote. Umefanya vizuri sana kuongea na wananchi wako na kutatua kero zao. Wewe ni rais ambaye wanamuhitaji. Umenifanya nijivunie wewe. I'm so proud of you darling. Hapo niliongea huku nikiwa namkumbatia. Nyie nilifurahi. Nilihisi mapigo yake ya moyo yanaenda kasi sana pindi tumekumbatiana. Mr. Gerald akaniambia asante sana. Unanihamasisha kufanya vizuri zaidi na wakati mwingine nitapenda ukinisindikiza, ila kama utakuwa uko tayari. Umefanya maamuzi ya lile jambo letu eh? Si ndio manake? Aliponiuliza hilo swali, mimi nilimtazama. Nikasema kuhusu hilo nitaomba leo upumzike, ila kesho tutaongea muda wa dina. Yaani hapo kwenye chakula cha jioni ndo nikamwambia tutaongea. Mr. Gerald akanitazama akasema, unajua Aniella, kitu pekee nilichokosa mimi ni uvumilivu, haswa haswa kwenye mambo ya umuhimu. Siwezi kusubiri kesho na sijachoka sana. Hapo mimi nikamtizama, kisha nikamtizama yule mdada aliyekuwa amekuja naye. Yule dada akaninyali, nilikasirika. Nikasema haionyeshi hivyo Gerald. Naona ulikuwa unaonekana ulikuwa uko busy sana usiku wa leo. Hapo nilikuwa naongea kuna mtizama yeye Gerald, namtazama na yule mdada. Mheshimiwa akasema no, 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 no. Mimi nimelala vizuri tu. Nikasema okay, muda wa dina basi tutaonana. Sasa hivi acha mimi nikuache na huyo hani wako alokuja naye ili muweze kuenjoy. Nilipozungumza hivyo nikageuka afu nikaanza kuondoka. Mr. Gerald akaniita akasema, Aniella, mimi nataka kuongea na wewe muda huu na pia naomba nikutambulishe hapa. Nikasema baadaye Gerald, na huo utambulisho. Bila shaka unaweza tu huo utambulisho ukasubiri, baadaye utanitambulisha. Niliongea huku nikawa naelekea chumbani kwangu, natembea kama vile Miss Dunia huku nikitikisa mkia. Niligundua kabisa kwamba Mr. Gerald ni kweli ananipenda na uwepo wangu pale hakujali watu wengine kabisa. Yaani hakujali hata kama yeye ni mheshimiwa rais. Alikuwa ni mwanaume tu mwenye kutamani penzi. Hivyo nilionyesha na mimi kiburi kidogo kwa lengo la kumuonesha yule mdada kwamba mimi ndo kiboko ya uchafu, mpumbavu kabisa. Kwa nikaingia chumbani huku nikiwa ninasikia raha vibaya mno. Nilijua kabisa natakiwa kutumia akili nyingi sana kufanikiwa malengo yangu. Kwa niliyoyapitia, sihitaji mwanaume tu, nahitaji mwanaume simba ili na mimi nitawale vizuri. Nitarudi Tanzania kwa kishindo na nitahakikisha nalipa kisasi kwa zile takataka zote kina Piolo na wauaji wa Diego, na pia nitahakikisha ndugu zangu wanajutia kunikana. Hivyo piga huwa garagaza, lazima nimpate Mr. Gerald anioe niwe first lady. Diana ambaye ni mlinzi wangu akanifuata. Akaniambia, hey, Aniella umenishinda tabia. Kumbe una ujasiri na una akili hivyo. Ilitakiwa nikubipu kidogo tu nakwambia, lakini ulichokifanya na kuona kabisa hakuna aliyeamini kama umefanya kile, tena mbele ya mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyewe kwanza amekosa pozi, hata yule mdada nahisi kaishiwa nguvu kwa sababu yako bosi. Nikasema kwanza yule mdada ni nani kwani? Maana yule mdada anajishaua afu sijampenda hata kidogo. Afu kwanza simtaki hapa ili eneo. Diana akacheka akasema mimi simjui yule mdada, ila yule mdada mbona hakufiki kwa lolote?
Yaani yule na wewe ni mzuri zaidi yake. Nikasema sasa leo mimi nataka niandae chakula cha Gerald. Alafu nataka gauni matata kwa ajili ya chakula cha usiku. Nataka mtu wa saluni aje aniandae. Nataka nionekane malkia usiku wa leo. Napokaa na Gerald usiku aone kabisa kwamba mimi ni nani. Diana akaniambia safi sana boss. Japo swala la kupika labda toa tu maelekezo vipikwe nini, maana ukionekana jikoni watu watafukuzwa kazi. Mheshimiwa alishasema chakula chochote kile kinachohitajika kiwepo, lakini sio kuingia jikoni kupika. Basi mimi nilichagua vile ambavyo anavipenda sana mheshimiwa, alikuwa ananiambia tukipigaga story, na kisha Diana akawaambia waandaaji waandae chakula. Lakini pia Diana akawapigia watu wanaotayarisha masuala ya mavazi, nguo za gharama, walete nguo nzuri ambazo yani mtu yote hajawahi kuvaa, pamoja na viatu. Wakasema sawa, hawa waandaji wa nguo. Basi kweli bwana, baada ya muda walifika. Nikapima nikapata kile ambacho mimi nakitaka. Nikalipia. Alikuja wa saluni, nikalembwa vizuri zaidi na nikabanwa pale na nywele zangu. Mida ya saa 1 nilimaliza kujiandaa. Nikamwambia Diana aulize kama mheshimiwa ashaenda bustanini. Diana aliuliza akaambiwa kwamba tayari. Mimi kusikia hivyo nikasema okay, vizuri, twende. Diana akasema mbona umechelewa? Nikasema Dia, mwanamke unayejiamini lazima uteke akili za kila mtu. Kwa hiyo kwa kuchelewa kwangu kuingia, kila mtu ataniangalia mimi, ikiwemo hata rais mwenyewe, na ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Diana akacheka. Kwa tulienda bustanini, kulikuwa kuna viongozi wachache, huku yule mdada naye pia alikuwepo. Rais alivyoniona kwanza alisimama ghafla, huku akawa ananitazama kwa uchu kweli kweli. Nilimsogelea, akanivutia kiti nikakaa. Akaniambia umependeza sana. Nikamwambia asante. Nilimtazama yule mdada yule, alikuwa kanuna mno. Mimi sikumjali. Tulikula pale tukamaliza, tukaendelea pale kunywa. Gerald akasema, nilisema kwamba nitatambulisha. Nafikiri muda ndo huu sasa wa kufanya utambulisho. Aniella, huyu ni mtoto wa shangazi yangu, alikuwa anasoma na kuishi nje, hivyo amekuja kunisalimia. Anaitwa Victoria na ni mwanamitindo maarufu duniani, hivyo ni binamu yangu. Nikasema okay, nafurahi kumfahamu. Yule Victoria akasema, oh honey, sijaja kukusalimia, nimekuja kuishi na wewe na kama mila zetu zinavyoruhusu nitakuwa mke wako soon, maana ushakaa muda mrefu single, ushamlilia mke wako vya kutosha. Familia mimi nituma nyinyi tuyajenge na taifa linahitaji first lady. So honey, naomba ubadili utambulisho, maana leo hii ndio tunapanga pa engagement hapa, na ndio maana watu wa umuhimu wote wapo, si ndio jamani? Hapo yule mdada alikuwa anaongea kwa dharau sana, ambaye huyu ni Victoria. Alafu ananitazama mimi kwa dharau. Mimi sikumjibu chochote, ila tu nilikasirika. Huyo mdada Victoria akasema, hivi ni nani huyo? Huyo nimemsahau huyo, nimemsahau. Uliniambia nani? Oh, ni best yako eh? Yes, sijui Aniella, sijui ndio hivyo, sijui nimekosea, sijui nimepatia. Yaani mdada alikuwa anajishauri eti kanisahau mpaka jina langu. Mimi sikumjibu. Akaendelea kusema, naomba unisaidie kuplani na kuandaa engagement day ya taifa dia. Mjue mimi sikuamini hiki ninachokisikia. Nilimtazama Mr. Gerald, afu Mr. Gerald alikuwa tu kimya. Nikasema wow, kumbe ndio iko hivyo. Victoria akasema yes dear, ndio iko hivyo. Mimi ndo mtarajiwa, nitaolewa. Nikasema sorry, naongea na mheshimiwa, siongee na wewe. Mr. Gerald alinitazama tu. Victoria akasema he, we dada, kwani kipi wewe hujaelewa hapo? Mimi jamani mwenzenu uvumilivu sina, nilikasirika. Nilikasirika, nikamwambia wewe, mimi siongee na wewe. Nimekwambia namuuliza mheshimiwa hapa, sio wewe. Kwani wewe ndo mheshimiwa? Gerald akanitazama akasema, Aniella, nimekaa muda tu sina mke na sheria hairuhusu hivyo. Nikamwambia hivi Gerald, nimekuuliza, kwa hiyo unataka kumwoa huyo binamu yako? Hapo nilijitutumua kuuliza huku nikitetemeka, yani hasira zimenipanda jamani. Sasa nitafanya nini mimi akimwoa binamu yake? Mpango wangu jamani ndio utakuwa umefeli. Gerald akasema, Aniella, mbona unakuwa hivyo? Hapo nikasimama nikasema nimekuuliza. Tena ni very simple question. Haya, ugumu wa kunijibu hapo uko wapi? Mr. Gerald akaniambia basi naomba ukae. Na kabla sijakujibu naomba uniambie msimamo wako na maamuzi yako kwa kile tulichokiongea. Mimi hapo nikacheka nikamwambia nakumbuka tuliongea wawili mimi na wewe tu kuhusu hilo. Hivyo najua natakiwa nikuambie tukiwa tuko wawili tu.
Hapo Victoria akadakia akasema, "Oh, nadhani wewe uelewe binti, hakuna siri kati yangu mimi na mheshimiwa. Mimi ndo mke wake mtarajiwa. Hivyo ongea hapa hapa kila kitu. Si eti bebi wangu." Gerard akaitikia ya. Jamani nilichoka. Haya, na mambo yaje kwamba mimi namtaka yeye anioe, wakati tayari kumbe ana mtu ambaye ni binamu yake. Pale nikajiwazia, sasa hapa mimi nitafanyaje? Nilimtazama sana Gerard. Jamani nilikasirika sana. Afu nilijiona mimi ni mjinga. Nilimtazama Diana, ni wazi kabisa alikuwa ananijaza tu. Yaani ni kama vile chawa tu, misifa misifa ya kiuongo na ukweli. Na alikuwa amenipata, maana na mimi nilikuwa nimejaa kweli kweli, nilikasirika. Nilishindwa kujizuia, niliona kabisa mipango yangu inayayuka. Maana hata kama nikiikana nchi nikapata uraia, sitakuwa mwanamke mwenye nguvu na mamlaka. Nitakuwa tu mimi tu nisiyekuwa na kitu chochote. Yaani kama picha tu ya kuchora, siwezi kumtisha mtu. Hapa njia pekee niliyoiona ni mimi kuolewa na Mr. Gerard. Kwa nilianza pale kuondoka. Gerard akaniambia, Aniella, unakwenda wapi sasa? Nikasema siwezi kuongea mambo yangu mimi mbele ya watu. Najua mimi ni mgeni nchini kwako, lakini nina haki za msingi pia na nina haki ya kusikilizwa. Naomba niende, nitaongea na wewe kesho ofisini ukiwa na nafasi. Hapo Gerard akanifuata haraka haraka, akanishika mkono, akasema tuwe tukaongee sisi wenyewe. Tuwe tukaongee sasa hivi mama. Gerard aliponiambia hivyo nilifarijika, nikamwambia hapo sawa. Victoria akasema, hani ndo nini sasa hivi unaondoka? Si nimeshasema kwamba kesho na sisi tuna mipango jamani mheshimiwa. Na wewe dada huna adabu. Unaongeaje hivyo na mheshimiwa? Sasa Victoria wakati anaongea hayo maneno, Gerard akamtizama, akasema mimi na wewe Vicky bado hatujakubaliana chochote. Hebu naomba sana usiwe mwiba kwenye njia yangu. I say, sitovumilia. Mimi huyu ni rafiki yangu na ndiye mtu pekee mwenye kibali cha kuongea na Gerard. Nyie wengine wote mimi ni rais wenu. Kwa hiyo shika adabu yako. Mheshimiwa Rais aliposema hivyo akanishika mimi mkono, tukaenda mpaka ofisini kwake. Akawaambia wale walinzi wake wafanyaje watoke, wakatoka. Akaniambia haya, naomba uniambie umeamua nini? Hapo mimi nikafikiria na kisha nikasema, unapendezana sana na Victoria. Atakuwa ni mke mzuri na ni mrembo sana. Hongera kwa hilo. Tuachane na hayo ani. Nadhani tuna yetu ya kuweza kuyaongea. Hujafikiria hilo? Nikamwambia kwa nini tuachane nayo wakati ndo habari ya mjini? Kwa nini hukuniambia kwamba nyinyi mna mila hizo kwamba lazima umuoe binamu yako? Nilidhani tunaaminiana na kuambiana vitu, kumbe wewe mwenzangu ulikuwa unanificha Gerard. Hapana, haiko hivyo. Nikasema wow, so kwa hapo ulipo wewe ni mwepesi, eh? Jana usiku umeenjoy sana na mkeo mtarajiwa, si ndio? Hapana, haiko hivyo. Jamani Aniella, mbona kama vile nahisi una kawivu hivi mama eti? Nikasema wivu? Wivu wa nini sasa? Ha? Mimi ninachohitaji ni kujua tu maamuzi yako. Kwa hiyo unataka kujua maamuzi yangu, si ndio? Ndio. Nataka kurudi nchini kwangu Tanzania na ndo nimeamua hivyo. Unasemaje? Nikamwambia usishtuke. Ndio hivyo hivyo ulivyonisikia. Aniella, unawezaje kurudi Tanzania na unajua hali halisi? Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Unataka niukane uraia? Siwezi. Na hata kama okay, naenda kuuawa huko Tanzania haina shida, kwa sababu nauawa kwenye nchi yangu. Ile ni nchi yangu, hata kama nikiuawa pote le pote. No, so lazima iwe hivyo. Kumbuka nimekupa chaguo mbili. Chaguo rahisi zaidi imeshindikana. Kivipi? Nikamwambia usijifanye hujui. Unajua kabisa kwamba sina ninayemjua huku zaidi yako wewe. Haya, namtoa wapi huyu mwanaume mimi wa kunioa? Kila mtu mimi huku ananiogopa kwa sababu mimi ni mgeni. Na ni mgeni wako, wewe ni mheshimiwa wao. Nani atathubutu mimi kunioa? Nani atathubutu kuja kunitongoza? Si lazima watakuwa wanakuogopa wewe. Nikajua ndo utanisaidia unioe, lakini kumbe kabla sijaendelea machozi yalinitoka. Gerard akanisogelea akanikumbatia. Akasema nakupenda sana Aniella. Nakupenda sana.
Hapo Mr. Gerald alinikumbatia kwa nguvu, akanipa bonge moja la busu. Kwanza nikatulia kimya, akaniachia, akaniambia niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako na nimechoka kujificha Aniella. Hebu niambie unataka nifanye nini na mimi nitafanya. Nikamwambia kweli utafanya? Akasema ndio nitafanya. Nikamwambia huwezi kufanya kwa sababu tayari wewe una mipango yako na Vicky. Aniella, mimi sina mpango wote na mtu, hebu niamini. Nikasema sawa. Nilikuwa nimefikiria njia ya kuolewa ili niweze kutimiza malengo. Na okay, sawa, kwa unataka mimi ndo nikuoe? Nikasema yes, kama utaweza. Lakini Aniella, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi niko tayari kwa lolote juu yako, lakini siko tayari kukuoa kwa sababu ya makaratasi. Hapo nilikosa pause, nikamwambia sasa kwa mimi nitafanya nini? Sijakuelewa. Najua hujanielewa. Mimi nataka kukuoa wewe sababu tu tunapendana na tunataka kuishi maisha ya furaha pamoja, mimi na wewe. Hayo mambo mengine ni ziada tu. Hebu nitazame, sina mwanamke na wewe huna mwanaume, hivyo tusioane kwa sababu tu ya makaratasi, kusaini saini sijui na a. Mimi nataka tuoane, tuishi maisha ya furaha pamoja mimi na wewe. Au labda mimi sikufai? Nikamwambia no, unanifaa na nitafurahi kuolewa na wewe kwa mapenzi, Gerald. Okay, sawa, asante. Basi naomba tuanze mahusiano rasmi kwanza ya kimapenzi na kisha tuje uchumba na kisha ndo tuje ndoa. Au unasemaje? Nyie, hapo nilimkumbatia, nilimbusu, nikamwambia mimi niko tayari. Akasema asante. So kuanzia sasa hivi wewe ni girlfriend wangu. Nikamwambia yes, wewe ni boyfriend wangu. Nyie, Gerald alicheka. Nikamwambia ila mimi nina masharti. Aya, niambia hayo masharti yako nitatimiza mara moja. Nikamwambia huyu Vicky mimi sitaki kumuona karibu yako wala mwanamke mwingine yoyote, sihitaji kumuona karibu yako. Wanawake wazuri wazuri, sijui mawaziri, sijui wa kike, wakija vikaoni wasiwe mmoja mmoja, please, waje kwa wingi. Kama ni mawaziri wawe watatu wanne, waje. Okay, sawa mpenzi wangu. Kingine ni nini? Ni kama nataka unipe muda wa kuwa na mimi ili nifurahie ile penzi langu. Kwa hiyo ni hilo tu eh? Wala hata usijali. Nikamwambia okay sawa. Kwa pale tulikumbatiana na kupeana pale mabusu moto moto. Akasema naomba twende nikatimiza sharti lako la kwanza la kumuondoa Vicky. Nikasema okay sawa. Kiukweli sikuwa na mapenzi yale na Gerald, ila tu nilimpenda kama rafiki. Rafiki alinisaidia sana. Sikuona shida kuwa mimi mpenzi wake, maana nitaenda yani mimi ndo nitakwenda kufaidika zaidi. Kwa tulitoka huku nikiwa nimeshikana mikono mpaka pale sebuleni walipokuwepo watu wengi tu, ikiwemo na Vicky. Gerald akasema jamani, nina tangazo kidogo kwenu nyie watu wangu wa karibu. Najua mnajua nimekuwa single kwa muda sasa. Hivyo huyu hapa mnayemuona hapa pembeni yangu, najua mnamfahamu, anaitwa Aniella, lakini kuanzia sasa nataka mjue kwamba ni mpenzi wangu ambaye nitaenda kumvalisha pete ya uchumba na ndiye atakayekuwa mama wa hii taifa. Kwa naomba mumpe heshima zote na mjue kwamba yeye ndiye mimi na mimi ndo yeye. Hamwezi kuamini msikilizaji, pale pale nikapigiwa saluti pale, lakini Vicky alinuna sana. Akasema, oh, lakini mheshimiwa, nyumbani kina mama Kabla hajamaliza kusema, Gerald alimkatiza akasema subiri kidogo Vicky. Akamwita pale mlinzi mmoja, akamwelekeza kitu kwa kumnongoneza. Yule mlinzi akaenda, akarudi na pesa, akampa Vicky. Gerald akamwambia rudi nyumbani kwenu, ukawape taarifa za haya niliyoyasema hapa. Chaguo langu ni huyu. Aniella ndiye chaguo langu. Vicky alichukua ile pesa akaondoka, lakini hapo akiwa amenuna vibaya mno. Sasa maisha ya mapenzi mimi na Gerald yakaanza. Gerald alikuwa anajitahidi sana kunipa muda. Basi tuna enjoy sana mimi na yeye, huku nikimsindikiza kwenye ziara zake nchi tofauti tofauti, na nilikuta nafurahi sana, nikajikuta nasahau shida zote. Baada ya ziara nyingi, Gerald aliniambia kwamba anataka nivalishe pete na kisha anioe haraka haraka, kwamba amechoka kunisubiri, maana nilimwambia akinioa ndo nitampatia nini utamu. Sasa aliponiambia swala la kutaka kunioa haraka haraka, nikamwambia okay sawa. Nahisi baba lilimshinda kusubiri kupewa mpaka ndoa inahusu. Kweli sherehe iliandaliwa, walialikwa pale watu maarufu kuimba, viongozi pia, na sherehe ilifanyika Ikulu. Gerald alivyotaka kunivalisha pete, alishtuka kuona kidole changu kilikuwa kina alama ya kuchorwa, tena kulikuwa kuna kovu kama la pete hivi. Akasema hiki ni nini?
Mimi nilimdanganya nikamwambia kuna pete bwana ilinibanaga sana ya urembo, iliniumiza. Hapo asijue kwamba hii ni michezo yule jambazi wangu Diego marehemu. Ndio alonipiga piga mimi maalama umu ya mapete mapete. Mheshimiwa Rais akaniambia upole sana. Kwa tukaendelea na lile zoezi, alinivalisha pale pete ya gharama mno. Nilifurahia sana kusema ukweli, na maisha yangu yalibadilika sana. Nilikuwa naishi kama vile malkia, nitake nini mimi nisipewe. Shughuli iliisha vizuri na tarehe ya harusi ikapangwa. Kwa tukaanza maandalizi ya harusi vizuri tu. Siku mbili kabla ya ndoa yangu. Sasa siku hiyo nilikuwa nimetulia tu, maana kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa, mpaka gauni la harusi na mengineo pia, mambo yote yalishakamilika. Nilishapima na kila kitu. Niliona nipitie mitandaoni, mitandao ya kijamii, nikaona kuna page ya udaku imepost picha mimi na Gerald nikiwa navalishwa pete. Nikaona pale comment nyingi, nikaanza kusoma zile comment. Wengi walikuwa wananisifia huku wakisema kwamba mimi ni mzuri sana. Mara nikaona message moja ilikuwa imeandikwa hivi: namsikitikia sana huyu mwanamke, anajiona kampata mfalme, hajui kitakachoweza kuja kumkuta. Mpaka muda huu hakuna aliyewahi kuona mwili wa marehemu mkewe, wala hakuna anayejua nini kilimpata mkewe. Najua alichoka mateso yule mwanamke na ukichawa huyu Mr. President. Jamani, mwambieni ukweli huyo binti wa Kitanzania ameingia kwenye bahari ya moto. Hata ungekuwa wewe ungeogopa. Niliogopa, alafu sikuelewa kabisa hiyo comment. Nikaendelea pa kusoma na watu wengine walio comment kwenye hiyo comment wakisema, "Hey, we mdomo utakuponza wewe." Mwingine alikuwa ameandika, "Mbona nasikia huyo mwanamke yuko hai?" Mwingine pale naye akawa amereply pale, aliandika, "We una familia we, naona umechoka kupumua uraiani, utapotea kama kina Mobutu." Kwa zilikuwa ni comment nyingi sana za kutisha. Niliwaza nikaona okay, hata sitaki kulinyamazia, acha nilifanyie kazi, maana lisemwalo lipo na kama lipo basi linafanya linakuja. Nikamwita Diana akaja, nikamwambia Diana, kuna kitu nataka nikuulize. Diana akaniambia uliza tu bila shaka. Nikamwambia hivi, mke wa Gerald wa kwanza alizikwa wapi? Nilipomuuliza hilo swali Diana alishtuka, lakini Diana akazuga akaniangalia akasema, oh, alizikwa kwenye makaburi, sijui makaburi stahiki ya waheshimiwa, sijui we, kwa nini umeniuliza hilo swali? Nikamwambia Diana, ilikuwaje alizikwa kimya kimya hata wananchi hawakuhudhuria? Mimi ninavyojua kifo cha mke wa rais ni kifo cha kitaifa, alitakiwa kuagwa na watu. Haya, ikoje ikoje huku kwenu? Oh, sijui ni kwa nini unauliza hayo wakati huu, lakini mimi ninachojua mheshimiwa alimpenda sana mke wake, alitaka kumzika kama sijui na nini, lakini ndio hivyo. Usijipe stress bana wewe, hivi na hivi na hivi. Akawa anaongea Diana maneno ambayo simuelewi. Eti kwamba rais sijui hakutaka ekaeka sijui za mazishi ya mke wake kitaifa. Nyie majibu ya Diana hayakubadili, yani hayakunibadili chochote. Nikamwambia wewe unaweza kwenda kunionyesha hilo kaburi tukalitembelea? Nataka kuliona kaburi la mke wa rais. Diana hapo alipata uoga, akasema oh, Dia, hatuwezi kule kwenda bila ruhusa maalum kutoka kwa bosi mwenyewe. Na bosi mwenyewe hajai kupata ujasiri wa kwenda huko. Bado nahisi anaumia umia na maumivu ya mke wake. Nikamwambia alikufaje? Aliumwa au nini? Oh, Dia bwana, unakaribia kuolewa bwana. Wewe unaolewa kesho kutwa. Hayo mambo mengine ya nini? Hebu yapotezee bwana. Mtu ameshakufa wewe unamtaka wa nini? Nikamwambia Diana, nachoka mimi. Nachoka na mambo ya mitandaoni Diana. Hebu ona. Hapo nikamuonesha Diana ile message. Ile message Diana akaisoma. Kisha akasema au ni wapinzani tu, kumbuka mheshimiwa ni mwanasiasa na watu, yaani kumbe unaangalia mambo mitandaoni, mimi sijui nikajua nini. Hao wenzako hao washajua unataka kuolewa kesho kutwa, hapo wanakuchafua tu ili ujisikie vibaya. Wewe achana nao hao, wewe angalia maisha yako hivi na hivi na hivi, hao na kimekwenda kimerudi, tena wewe huyu wewe. Jipange, ujitengeneze, uwe mke bora kwa rais. Au watu wengine wanakuonea wivu tu, miruzi mingi inampoteza mbwa. Hey, nikamwambia okay sawa Dia, nimekuelewa. Basi tukaongea pale mambo mengi tu ya maandalizi ya harusi yangu. Yote yalikuwa yanaenda sawa. Nilipomaliza pale kupima nguo zangu nikawa nimetulia tu, mara mlango ukagongwa, nikasema pita. Muda huo nilikuwa niko na Diana. Sijaachana naye hata kwa sekunde. Niliposema pita, yani mgongaji yule aingie, akaingia pale Mr. Gerald. Kwanza nikatabasamu, nikamwambia karibu mchumba. Mr. Gerald akacheka akasema uko poa. Hapo Mr. Gerald alikuwa anaongea huku ananisogelea. Nikasimama nikamkumbatia Nikamwambia yes, sijui wewe. Akasema mimi niko poa. Nina shauku sana na kukuona mpenzi wangu. Nikasema mimi hapa nipo. Ushamaliza mambo yako, maana kuna mahali muhimu sana nataka twende. Nikamwambia nishamaliza, twende tu. Akasema sawa. Kwa tulitoka pale akiwa amenishika mkono mpaka kwenye magari tukapanda. Nikasema tunaenda wapi? Akasema tunaenda mahali tu, wala tusijali. Nikamwambia okay sawa. Akaniambia Anny, unaenda kuwa mke wangu halali sasa. Nataka ujue kila kitu kuhusu mimi. Nikamwambia okay sawa baby. Kwa msafara huo tukielekea moja kwa moja sehemu moja hivi, ilikuwa ina uzio mkubwa sana. Tuliingia getini, ndipo nikakutana na makaburi sasa. Nilishtuka. Nikamwambia baby, huku ni wapi sasa? Akaniambia usijali love, utajua baada ya muda mfupi. Magari pale yakapaki, tukashuka tukaenda moja kwa moja kwenye kaburi moja hivi, lilikuwa limejengwa vizuri mno. Lile kaburi lilikuwa lina urembo ulikuwa umeandikwa Mary's Gerald Kena. Nilimtazama mheshimiwa, alinishika mkono akasema, Anny, huyu ni marehemu mke wangu, tulimpumzisha hapa. Hapo Mr. Gerald alikuwa anaongea kwa huzuni sana huku machozi yakimlengalenga. Nyie nilimuonea huruma. Kwanza nilimkumbatia huku nikijisikia amani ya kwamba kumbe ni kweli mitandaoni wale watu ni waongo. Gerald akaniambia, nilitaka kabla sijakuoa uje umuone naye akuone ili atupatie baraka zake. Nikasema amina, pole sana. Najua ulimpenda sana mkeo. Akasema sana, na ndio maana sikutaka kuoa mapema. Nikamwambia pole sana. Basi tukasali pale. Tuliposali kisha tukaondoka, na muda wote Gerald alikuwa na huzuni sana. Nikajua tu hili jambo la mke wake linamuumiza sana. Kwa nikajitahidi sana kuto kuliongelea tena. Tulifika Ikulu tukashuka pale. Gerald akaomba akapumzike. Nikamwacha mimi nikaingia chumbani kwangu na Diana. Siku moja kabla ya ndoa, ilikuwa imeshafika siku, nilishinda ndani. Nilikuwa nikisuguliwa mwili kwa ajili ya maandalizi ya harusi. Na muda wote nilikuwa niko na Diana yuko pembeni yangu. Diana ambaye siku hiyo alikuwa kama hana raha hivi. Nilimuuliza akasema ni uchovu tu. Nikamwambia okay basi kapumzike. Akasema nisijali, atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Jioni sasa muda wa kula hivi, mimi niliwahi mezani bustanini. Lakini siku hiyo tulipanga tusile meza moja na mheshimiwa. Nikiwa niko mezani, Diana aliniaga akasema kwamba anaenda jikoni kutizama kwa nini wanachelewesha chakula. Kweli alienda, na baada ya muda akarudi pale na chakula kikaletwa. Kama kawaida kulikuwa kuna vitambaa vile ambavyo unaweka hivi mapajani na kingine unaweka kifuani. Kwa hiyo nikawa nimeshika hivi, nikahisi kama kitu kigumu kama karatasi. Nikatazama huku na huko, walinzi walikuwa hawanitazami. Nikakifungua kile kikaratasi. Nilichukua kile kitambaa nikaweka mapajani, nikafungua kile kikaratasi, kilikuwa kimeandikwa Dear Aniella, nakuonea huruma sana kwa sababu umeamua kuingia kwenye ndoa na huyo mwanaume. Naomba macho yako siku zote yawe wazi. Usipuuze hata kitu kidogo. Usipuuze hata kitu kidogo unachokiona Ikulu. Ikulu hii pia usimwamini mtu na usiwe uhuru kufanya mambo yako au kuuliza kitu au kufuatilia kitu kwa uwazi, haswa ukiwa uko ndani ya kuta za Ikulu. Amini Ikulu imejaa macho na masikio mengi sana. Hata hizo kuta unazoziona zina macho na masikio. Kama unataka siku moja uwe huru, basi tumia sana akili ukiwa umo humo ndani ya Ikulu. Nakupenda sana, ila siwezi kukuokoa kwa sababu mimi ninalinda familia yangu na kutakia kila la heri. Nikatazama kushoto, nikatazama kulia. Sikuona mtu mpya. Nani kaniandikia hiki kikaratasi? Nilishangaa afu nikakiogopa. Mbona hii ndoa kama vile kuna kitu, yani mbona kama vile, yani kama vile napewa maonyo. Gerald ana nini kinachoogopesha watu? Lakini mbona Gerald ni mtu mwema na sijaona kitu chochote cha kuogopesha kutoka kwake. Kwa nikawa nafikiria, nikakumbuka wapinzani wake, nikasema hii ni vita hii. Wanatumia njia mbalimbali kuniogopesha mimi. Ni wazi kabisa hawajapenda. Hawajapenda kabisa kwa sababu mimi si raia wa nchi nyingine, kwa hawajapenda mimi kuolewa kwenye hii nchi. Nikasema sasa no, lazima nitimize lengo langu mimi la kuolewa. Nilikiviriga kile kikaratasi, nikapakua pale chakula, nikaanza kula. Nilipomaliza nikamwambia Diana, naomba tuondoke. Nataka niwahi kulala.
ili nisichoke. Kesho si unajua tena ni siku yangu mimi muhimu naolewa. Diana akasema kweli kabisa, kesho harusi ya taifa inafungwa, kila mtu duniani jicho litakuwa kwako. Basi nikacheka, nilijisikia fahari kusema ule kweli. Tuliongozana hadi chumbani. Mimi nikaenda zangu kuoga, nikatupa kile kikaratasi chooni, nikatoka kule chooni nikasali, kisha nikapanda kitandani. Diana aliniaga kama kawaida yake, akasema yuko nje. Mimi nikiwa niko kitandani, ujumbe kile kikaratasi mimi ukanirudia rudia sana kichwani mwangu. Nilijaribu kupuuza, lakini nikajiuliza, ni nani huyu ndani ya ikulu yuko tayari kuweza kuhatarisha maisha yake kiasi hiki kuniandikia kile kikaratasi? Nikakumbuka movie za Kikorea za kifalme zilivyokuwa zina fitina, nikajikuta napuuza, nikalala zangu. Nilichukuliwa na usingizi mzito, mara nikahisi kama vile natikiswa na mtu, huku ananiita Aniela, Aniela amka. Alikuwa anaongea taratibu tu. Mimi nikashtuka nikaamka, alikuwa ni Diana. Nikamwambia Diana, kuna nini jamani? Kwani kumekucha? Diana akasema shh, nyamaza. Hapo Diana akanisogelea sikioni, akasema usiongee kitu humu chumbani, humu kuna kamera, kwa hiyo anatizama kila kitu. Mimi nilishtuka. Diana akaniambia nifuate kimya kimya, twende, kuna kitu nikakwambie nje. Nikamwambia okay sawa, ngoja nivae nguo. Akasema hatuna muda wa kupoteza Aniela, hiyo hiyo nguo ya kulalia inatosha. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo nilianza kumfuata Diana huku nikitetemeka kwamba nikawa najiuliza kuna nini, lakini sikujua. Kwa tulitoka chumbani tukatembea huku tukiwa tunanyata, yani kama wezi, tukawa tunatazama huku na huko, yani utazama tunataka tuende tukaibe kitu fulani. Tukasikia kishindo ama sauti vile za watu, tukajificha. Tukapenya penya mpaka mahali kulikuwa kuna ngazi ambazo hizo ngazi zinashuka kuelekea chini. Nilizijua maana ni njia ya kushukia chini kama upande lift. Tulishuka mpaka gorofa ya chini, lakini tukaenda upande mwingine kulikuwa kuna ngazi. Sasa hizo ndo zinaenda chini. Nikasema wewe tunaenda wapi? Yaani kama kwenye handaki fulani hivi. Diana akanionyesha ishara ya kunyamaza, yani akanifanya shh, nyamaza. Tukashuka ngazi. Kumbe ndani ya ikulu kuna handaki kwa chini. Jamani, tukafika huko chini kabisa, kulikuwa kuna kama corridor hivi. Tulitembea tukaingia kulia, huku tukiacha corridor ambayo ilikuwa inaelekea mkono wa kushoto. Hapo tuko na torch. Nikaona kuna ngazi zinapandisha juu. Tukapanda, tukakutana na mlango, tukaufungua, tukatokea nje ya uwanja. Nye niliogopa. Nikamwambia Diana, huku tunakwenda wapi? Mbona kama sielewi elewi? Diana akaniambia, Dia, kuna mtu anataka kuongea na wewe. Nikasema huyu mtu ni nani anataka kuongea na mimi? Nikiwa nauliza, nyie mwezi amini, mara akatokea Diego. Nilishtuka. Ilibaki kidogo tu nizimie. Nilimtazama vizuri. Diego alikuwa ni yeye kabisa, mzima wa afya. Nikasema Diana, kwa nini unafanya hivyo? Hivi unajua mimi kanitenda nini mimi huyu? Diana, unajua mimi huyu Diego kanifanya nini mimi huyu? Sasa Diana kabla hajajibu, Diego alinikumbatia. Nilisisimka. Diego akaniambia, mke wangu, kumbuka ahadi ya mimi na wewe ya kutokuachana hadi kifo. Ahadi hiyo haiwezi kututenganisha. Tuliahidiana kupendana kila siku na milele yote. Je, umelisahau hilo? Kwa nini unataka kutengua agano letu tukiwa tuko hai? Kwa nini unataka kuharibu maisha yako mke wangu? Nikamwambia Diego, naomba uniache. Diego niache, wewe ni jambazi, wewe ni mkatili, msaliti. Agano lipi ambalo wewe unaliongelea hapa? Akasema, Aniela, wewe ndani ya moyo wako unaamini hayo ambayo unayasema? Aniela, naomba unijibu. Mimi nikamtazama Diego. Diego wangu kweli? Ni kweli alikuwa Diego wangu yule mpole aliyenitazama kwa mapenzi mazito. Nilikosa nguvu za kumjibu. Akaniambia Diego, akaniambia Aniela, nakuomba usiolewe. Nakuomba tuondoke huku. Twende nyumbani, mimi na mtoto wetu tunakusubiri. Nakuomba sana. Nikamwambia Diego, hebu niache tafadhali. Diego, nakuomba uniache. Nakuomba uniache. Aniela, nakuomba pia usiolewe. Huyo unayetaka kuolewa naye ni shetani, Aniela. Kwa nini hunisikii? Mbona Aniela wewe ni sikio la kufa? Mimi ndo mume wako ninayekupenda sana. Na nimekuja huku kote nimehatarisha maisha yangu kwa sababu yako Aniela. Kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Kumbuka ahadi yetu, hata kidole chako kinaonesha kabisa. Unawezaje kuvaa pete ya mtu mwingine wakati ndoa ya mimi na wewe Tumefunga kwa kiapo cha damu Aniella. Hebu nitazame. Hapo Diego akawa amenishika mashavu, akasema siku zote umekuwa ukisema haya, macho yangu yanaongea, hebu yatizame. Niambie macho yangu yanasema nini? Hapo mimi nilimtazama Diego. Nyie, ni kweli Diego bado mimi nilimpenda, yani bado nilikuwa nampenda. Akaniambia, Aniella, usiharibu maisha yako kwa kuuza uraia wako, kuolewa na mtu usiyemjua. Niambie kama hunitaki mimi nitaondoka na hutoniona tena Aniella. Niambie. Nguvu za kumwambia Diego simtaki sina, machozi yananitoka tu. Akaniambia nijibu please. Hapo mimi nilikaa kimya. Diego akaniachia. Akataka kuondoka, moyo wangu uliniuma, nilimkumbatia kwa nguvu kwa nyuma. Nikamwambia nakupenda Diego. Diego aligeuka akanikumbatia, akanipa busu matata. Ghafla tulishtukia Diego kavutwa. Alipigwa na kitako cha bunduki mgongoni. Akatua chini. Mimi nikapiga kelele nikasema Diego. Nilitaka kumkimbilia nikashikwa nywele kwa nyuma. Kutizama hivi alikuwa ni Mr. Gerald, amekasirika vibaya mno. Kutizama kwa Diego, kumbe tuko kati tumezungukwa na wanajeshi. Wanajeshi wako na bunduki. Nilitetemeka. Mr. Gerald akasema, mnyanyueni huyo. Nifateni. Aliongea huku mimi bado akiwa amenishika nywele. Nikasema Gerald, naomba kuongea, haiko hivyo. Gerald hakunijibu, akanikokota tukarudi kwenye handaki koridoni. Tukaanza kutembea sasa kwenda kwa mbele huko. Kulikuwa kuna vyumba vina nondo kama jela, vimezunguka hivi. Wakampigisha pale magoti Diego. Diego akasema, Gerald, sikuamini kama unataka kuniua. Niue, lakini huwezi kumuoa huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni wa kwangu. Mr. Gerald akamsogelea Diego, akampiga ngumi ya uso. Diego akatema damu. Mr. Gerald akasema, leo nakuua. Hakuna anayeweza kunifanya lolote, na wewe malaya niliyekupenda nikakupa kila kitu, unaishi kunisaliti. Sasa utateseka na utaomba kifo kikukute na hakitokukuta. Hii ndo jela ninayowaweka wasaliti. Mara nikasikia kicheko kikitokea ndani ya jela mojawapo. Alafu nikasikia, Gerald, utakuwa mkatili mpaka lini? Kwa nini hugundui kwamba hakuna atakaye kupenda wewe? Utakufa peke yako ikulu hapo kwa aibu na fedhea. Gerald, hakuna atakaye kusamehe makosa yako kwa sababu wewe ni shetani. Wewe ndo shetani mwenyewe, na ndo maana unadanganya dunia kwamba mke wako eti mimi nimekufa, kumbe niko hai, unanitesa. Yule mwanamke alipomaliza kuongea hivyo, kisha akajitokeza kwenye mwanga. Nyie nilishtuka, alikuwa ni mke wa Gerald nilioonyeshwa kaburi lake. Alikuwa ni mdhoofu bini hali na alikuwa amefungwa minyororo. Akasema tena, we msichana, kimbia, huyo ni shetani. Mimi kusikia hivyo, Gerald akachukua bastola akammiminia Diego risasi kama nne hivi za kifua, pa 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 pa. Diego akaenda chini. Mimi nilipiga kelele, nilimponyoka Gerald nikaenda kumlalia Diego, maskini ya Mungu. Diego pale alikuwa anavuja damu. Diego alikuwa anatapatapa pale kwa shida. Diego akaniambia, naomba usiolewe mke wangu. Kumbuka kiapo chetu, mimi ndo mume wako. Mimi nipo na nakuomba usiolewe. Sasa kabla hajamaliza kuzungumza, Mr. Gerald akasema, maliza hiyo takataka hapo. Bado inaongea hiyo. Wale wanajeshi wakakoki pale mabunduki yao, wakatulenga. Mimi nikasema, Gerald, naomba tuache, twende mbali. Diego wangu, we. Sasa mimi nikawa nalia. Nikawa namwambia Diego kwamba mimi sipendi kuolewa na sitaolewa. Nikamwambia Mr. Gerald, tusamee. Ona Diego anavyovuja damu, tusamee, tuache. Mr. Gerald akasema, aliyekuambia naweza kukusamea ni nani? Wewe ni msaliti na nilikupenda nikakupa kila kitu. Nini umenifanyia? Utaozea huku huku kwenye handaki. Na huyu kaba mwenzio yule. Hebu ondoka hapa. Nikasema siondoki. Kama unamuua Diego niwe na mimi. Hapo nilimkumbatia Diego. Gerald akasema, wewe unanichezea wewe, mimi unijui wewe, si ndio? Akafyatua pale risasi ilitoa mgongoni kwangu. Nilipata maumivu makali mno, nilipiga kelele nikashtuka. Hey. Nyie, kumbe niko kitandani. Kifua kinaniuma kama nimegandamizwa na kitu kizito. Zile kelele nilipopiga kwa nguvu, Mlinzi wangu ambaye ni Diana akafungua ule mlango, akaingia, akasema, we Aniella vipi? Kuna nini? Ah, Mungu wangu. Hapo nilikuwa na hema kwa shida, kifua ni kizito, machozi yananitoka. Nikasema ya Rabbi we, kumbe ni ndoto. Mbona kama uhalisia? Ndoto gani? Mungu wangu. Moyo ulikuwa unaniuma, moyo unaenda mbio. Diana akaja sasa, akanikumbatia kwa tabu. Nikamwambia Diana, nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Sasa kabla sijamaliza kusema, Diana alinong'oneza sikioni. Akasema usiseme chochote. Usiseme kitu. Sasa mimi sikumuelewa Diana, lakini nilikaa kimya. Nilikuwa nalia. Mara mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Nilishtuka, lakini Diana hakushtuka. Nilisimama tu pembeni. Alikuwa ameingia Mr. Gerald. Kwanza nilivyomuona Mr. Gerald kaingia hapa chumbani, niliona kama vile nimeliona sijui jitu gani sijui ambalo linanisogelea. Akataka kunigusa, nikamwambia usiniguse, niache. Sitaki. Gerald, sitaki kuolewa na wewe. Nataka kwenda kwetu Tanzania. He. Gerald akashangaa kwa sababu kukikucha ndio inatakiwa tufunge ndoa. Alafu mimi usiku huu eti namkataa, sitaki niolewe naye. Sasa Mr. Gerald akaniambia kuna nini mamangu, mbona uko hivyo? Na kelele zako nimezisikia kutoka kule, nimekuja, nina wasiwasi na wewe, kuna nini? Hebu niambie. Hapo nikataka kumwambia nimeota ndoto kwamba wewe ni shetani, wewe ni mtu mbaya. Nikataka kumwambia lakini nikamtizama Diana. Diana akanifinyia macho, ishara kunikataza nisiseme ndoto niloota. Nikamwambia tu Gerald, sitaki. Nataka kurudi kwetu, unanisikia? Nataka kurudi nyumbani, sitaki, sitaki harusi, sitaki. Hapo sasa nikawa nalia kwa nguvu. Nye, ile ndoto mimi iliniuma. Ile ndoto niliona kama kweli huyu kama kaweza kumshuti Diego kwenye ndoto, kanishuti mpaka mimi. Ah, huyu sio mtu mzuri wewe. Diana akasema pale, mheshimiwa, inaonesha Aniella yuko kwenye mshtuko, kaota ndoto mbaya. Sasa kaotaje? Basi aseme kaotaje. Eti umeotaje? Mheshimiwa, Aniella mimi hajaniambia kaotaje. Ila tu nahisi hizi kelele alizopiga itakuwa ni ndoto. Na hata nilipoingia hapa ghafla nikaona anaacha kuongea, alikuwa analia tu. Okay. Mwite hapo mlinzi nje. Rais akaagiza aitwe mlinzi wake ambaye ni mwaminifu. Diana akaenda akarudi naye huyo mlinzi. Hapo mimi nalia tu. Yule mlinzi alikuja na juice kwenye glass. Gerald alichukua ile juice akasema, mke wangu, hebu kunywa hii juice itakusaidia. Itakusaidia kurelax. Nikasema sitaki. Nimekwambia sikutaki, unisikii. Nataka kwenda nyumbani Tanzania. Aniella, mimi nakupenda sana Aniella. Najua unanipenda pia, hebu nisamee kwa hili. Hapa akampa mlinzi wake ile juice. Kisha yeye alinidaka akanikamata kwa nguvu. Akasema, akamwamrisha yule mlinzi wake. Akasema mpe. Mimi nikafanya vurugu kuikataa ile juice. Nilijirusha rusha pale, nilibana meno lakini sikuweza. Yule mlinzi alinibana mashavu akaninywesha ile juice. Nikaimeza. Nililia huku nikimtukana Gerald, lakini Gerald hakuniachia, na baada ya muda nilihisi kama vile macho yanakuwa ni mazito. Alafu nikahisi kama mwili umechoka. Pale pale msikilizaji, nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kushtuka baada ya kuamshwa kwa nguvu na Diana. Nikaamka. Nikamwambia, mbona umeniamsha kama vile ugomvi? Kuna nini? Diana akaniambia nisamee, lakini unachelewa, umelala sana. Ukawa uamki, leo ni harusi yako, kumbuka. Hapo ndo nikakumbuka, nikasema ui, kwani sasa ngapi jamani? Akaniambia umechelewa. Nikasema we Diana, na nilivyochelewa Gerald kule si atachanganyikiwa. Ngoja basi nikaoge. Sasa ile kusimama nikahisi kama kizunguzungu. Nikasema Mungu wangu, kichwa, kichwa. Diana akaniambia kunywa hii dawa utajisikia nafuu. Mheshimiwa amesema kunywa hii dawa. Hapo nikakumbuka jana yake, nikasema Diana, jana niliota ndoto mbaya. Hivi jana Gerald alinipa nini? Mbona nililala tu ghafla? Diana akaniambia, Dia, umechelewa. Hayo mengine tutaongea baadaye my dear. Nikasema okay sawa. Nikapokea ile dawa nikaanza kuinywa. Ilikuwa ni kama chai. Nilikunywa ile dawa huku nikawa na tafakari ilikuwaje mpaka niko hivi kwenye hii hali. Nilipomaliza kile kikombe kizima kweli nikajisikia vizuri. Nikaenda kuoga nikarudi. Diana akasema twende ukapambwe harusi yako. Nikasema sawa. Kwa nilivaa pale nguo tukatoka. Nikaona okay, acha niulize. Nikamwambia Diana, mimi hivi niko sawa kweli? Mbona kama akili mbona kama haijakaa sawa? Hebu niambie nini kimetokea jana? Yaani naona kama luelue, kama jana kama kuna kitu kilitokea. Diana akaniambia uliota ndoto mbaya, ukawa kama umepata uchizi na ukamtukana mpaka Mheshimiwa Rais. Nikamwambia we Diana, kweli nilimtukana Mr. Gerald? Mbona mimi sikumbuki kitu? Akasema ndoto nyingi mara nyingi husaulika. Nikasema kwa hiyo mheshimiwa amesemaje? Akasema mheshimiwa anajua ni ndoto tu na ni kawaida mshtuko kwa bi harusi mtarajiwa. Nikasema okay sawa. Hapo msikilizaji nilishangaa. Unajua nilikuwa sikumbuki kitu kabisa, yani yaliyotokea jana yake nikawa usiku siyakumbuki. Kwa nikaenda pale nikarembwa, sikutaka mambo mengi, hivyo ilikuwa very simple tu. Kisha nikavaa mwenyewe gauni langu simple tu la harusi, nikawa niko tayari kufunga ndoa. Diana alinitazama afu machozi akawa yanamtoka. Nikamwambia wewe Diana, vipi mbona unalia tena kati mimi leo harusi yangu? Diana akajifuta machozi. Inaonekana Diana kama kuna kitu alikuwa anakijua afu hataki kuniambia. Akaniambia umependeza sana. Napenda kuona mtu anaolewa na mtu kwa mapenzi. Hivyo nakuwa na hisia sana. Mimi nikacheka nikamwambia wewe jamani, wewe Diana wewe kwani wewe umeolewa? Afu hujawahi kuniambia Diana wewe umeolewa? Akasema hapana, mimi sijaolewa. Ila tu na mtoto yuko kwa mama. Mbona kama hilo nilikwambia? Nikamwambia basi nitakuwa nimejisahau mwenzako. Vipi kuhusu baba watoto wako yuko wapi? Diana hapo alitetemeka, akasema naomba bwana tusimuongelee. Huwa sipendi kabisa kukumbuka. Ni mshetani huyo mbaba. Nikasema jamani pole Dia. Akasema usijali, ipo tu siku atapata tu kinachomstahili shetani yule alonipa mimba. Alivyosema hivyo nilikumbuka ndoto yangu nilikuwa nimeota usiku. Hapo hapo nikajikuta nimeshtuka. Sasa nilivyoshtuka Diana akaniambia vipi? Nikamwambia Diana, hivi ushakuota ndoto ikawa kama ina uhalisia? Diana akaniambia ndio, kuna ndoto sizo za kuzipuuza, maana ni namna Mungu anaamua kuweza kukutumia ujumbe. Nikamwambia Diana, hivi mimi nikikwambia sitamani kuolewa. Sasa kabla sijamaliza sentensi, Diana akanisogelea. Akajifanya kama vile ananifunga vizuri gauni. Akasema usiseme chochote, usiongee chochote. Kwa mimi nikakaa kimya. Mara tukaja pale tukafuatwa na mama mmoja hivi ni mshauri wa rais. Akasema nyie mnasubiriwa bustanini. Diana akamjibu yule mama kwamba tuko tayari. Kiukweli mimi nafsi yangu hapo haikuwa tayari kabisa kuolewa na moyo ulikuwa unaniuma sana. Ndoto ya Diego ilikuwa inaanza kurudi kichwani mwangu mdogo mdogo, akinikataza kuolewa kwenye lile handaki kule, na nikakumbuka kila kitu juu ya ile ndoto. Sasa nikajiuliza, hivi kweli kutakuwa kuna handaki Ikulu? Hivi na kweli mke wa rais yuko hai? Nini kinaenda kunikuta mimi nikiingia kwenye hii ndoto? Kwenye hii ndoto, kwenye hii harusi. Nikawaza njia nzima mpaka tunafika bustanini, tukakuta watu wako pale, waandishi wa habari na mtu wa kutufungisha ndoa alikuwepo, maana tulikuwa tunafunga ndoa ya kiserikali. Nilitembea hadi alipokuwa Mr. Gerald. Nilitamani kukimbia, lakini watu wa system na wanajeshi, jeshi la polisi walikuwa wamejaa hapo. Nikasema, Mungu nisaidie. Nikiwa katika wimbi la mawazo, Diana akaninongoneza sikioni akaniambia, Dia, jikaze, hili jambo lipite, maana hakuna unaloweza kulifanya kulizuia. Baada ya hili ndio ujipange sasa kujinasua. Kwa hiyo kwanza nilimtazama Diana. Diana akatabasamu, afu sikumuelewa Diana. Ni kama vile alikuwa anajua kitu ambacho mimi nakiwaza. Ni kama vile alikuwa yuko upande wangu. Mr. Gerald alinishika pale mkono huku akiwa na furaha zake, wakati mimi nilikuwa niko kama vile niko msibani. Msikilizaji, mnahisi ndoa itafungwa? Mimi naye hatujui, lakini tayari watu wa kufungisha ndoa wapo, ulinzi wa kutosha, binti inabidi afungishwe ndoa. Na inaonekana ile juisi aliyopewa ilimpotezea kumbukumbu, maana tayari binti alishakataa ile ndoa. Mr. Gerald akamwambia usimtanie wewe, mimi nakupenda wewe. Akachukua juisi akamnywesha. Ile juisi inaonekana ilikuwa ina kitu ambacho ilimpotezea kumbukumbu huyu binti. Sasa je, unahisi ndoa itafungwa kweli hapa?
Mimi naye hatujui, lakini tunakuomba tukutane katika sehemu ya 8 ili tupate kujua ndoa ya Aniella na Mr Gerald itafungwa, na ndoto aliyoota Aniella ya kwamba Diego yuko hai, Diego hajafa, Diego ni mzima, na Diego akawa anamsisitiza Aniella, tafadhali na kuomba usiolewe, mimi mume wako bado ni mzima. Ile ndoto ndo ikamfanya sasa Aniella akataa ile ndoa yeye na Mr Gerald. Lakini Mr Gerald akampiga pale juisi ya kilazima, binti anamka asubuhi, kumbukumbu hazipo. Kumbukumbu zinakuja kurudi, tayari maandalizi yote yashafanyika na ameshaitwa pale, kaa hapa tufunge ndoa. Je, Aniella atakubali hiyo ndoa? Ndio tutakuja kujua katika sehemu ya 8. Mzigo mtamu kutoka kwake Bidada Lisa Mwala, mzigo wa kuitwa Aniella. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Bye bye kwa sasa.